Simulizi Ruthi. Utangulizi. Alimwambia mke wake kwamba ana mpango wa kwenda Kongo, lakini hakufichua nia yake ya kweli kwamba anakwenda Kongo kufanya nini. Kama si mapenzi basi ni wivu, kwa sababu mke wake hakukubali kuwa mbali na mume wake. Alishikilia kwa nguvu kuondoka pamoja naye. Hisia za kweli zilizobeba nguvu katika moyo wake zikamsukuma kumpeleka ndani ya Kongo. Lakini kabla ya kufika alishapewa tahadhari kwamba anaingia katika nchi yenye vita, lakini hakujali hilo. Wote walikwenda Kongo, lakini walikumbana na balaa. Simulizi inaanza kuchanua pale walipowasili uwanja wa ndege, ambapo mume wake anatekwa na kundi la magaidi, Ruthi anaachiwa huru. Riwaya inakolea zaidi pale Ruthi alipokuwa amepokea amri ya kurudi Tanzania bila mume wake. Arudi kwa lengo moja tu la kumtafuta mtu aliyeitwa Romeo Diaz. Kazi ilikuwa ni ngumu na inahitaji moyo wa ushujaa. Na malipo yake ni endapo atafanikiwa kumpata Romeo Diaz na kumpeleka Kongo, basi mume wake atakuwa salama. Kushindwa kufanya hivyo ni sawa na kuhalalisha kifo cha mume wake. Ruthi hayupo tayari kumpoteza mume wake. Ingawa amepokea tahadhari kuhusu uhatari wa Romeo Diaz, moyo wake unamwambia amtafute gaidi aliyemteka mume wake na sio kurudi Tanzania. Ruthi anatusimulia kisa chake jinsi kilivyokuwa. Anaanza kwa kusema, sikulazimishwa kuolewa na Kendrick, bali alikuwa ni maamuzi yangu sahihi kabisa na ni maamuzi ambayo familia nzima yaliridhia. Mimi na Kendrick tulikuwa na ndoto ya kuoana tangu tulipokuwa chuo. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo, jambo ambalo lilikuwa liko mbele yetu ni ndoa na sio kingine. Ndoa mimi na Kendrick, what a blessing kwa kupata kutoka kwa Mungu. Ni faraja sana kwa kila mwanamke kuona anaolewa na mwanaume ambaye anampenda. Ndivyo ilivyokuwa hata kwangu pia. Niliona furaha sana kuolewa na Kendrick. Kendrick ni mkurugenzi kwenye moja kati ya NGO katika mji wa Geita. Kwa hiyo alikuwa amekuja chuoni ambako tulikutana kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Hapo ndipo tulikutana na mahusiano yetu yalianzia hapo. Yeye ndo alinitongoza. Alikuwa ni mtu wa chochote kitu. Nilimkataa, lakini kila siku alikuwa anakuja na vijizawadi, mara nitoe auti, vitu vingine vingi ambavyo sitavielezea, lakini alinifanyia. Taratibu nikajikuta nampenda na tukaanza safari ya mahusiano huku tukiwa na malengo yetu. Wakati yeye akiwa mkurugenzi, mimi nilikuwa ni daktari wa magonjwa ya moyo. Upasuaji wa moyo katika hospitali niliyokuwa nafanyia kazi. Upasuaji wa moyo katika hospitali niliyokuwa nafanyia kazi ulitegemea sana uwepo wangu. Hii ndio ilikuwa ni kazi ninayoipenda muda wote. Nilihakikisha na kuwa mtu mzuri na daktari bora kwa wagonjwa wangu. Binafsi sikuwa nafahamu sana kuhusu historia yake katika makuzi kwa sababu tulikutana juu juu tu. Hata hivyo alikuwa ni mtu wa kuficha sana, hasa linapokuja swala la kutaka kumjua baba yake. Upande wa mama haukuwa na shida. Alikuwa mwazi na mara kadhaa alikuwa akimpatia mama yake simu ili niongee naye kwa siku anazokwenda kumtembelea. Mficha maradhi kifo mumbua, lakini kwa Kendrick hakikuwa kifo, bali ni mama yake ndo ambaye alikuwa ameamua kufichua ukweli juu ya babake na Kendrick. Yuko wapi? Walikutana vipi? Je, yupo hai ama amekufa? Ukweli huo aliusema siku ya harusi yetu tukiwa watu watatu pekee. Mara ya kwanza nilifahamu kwamba mama yake alikuwa amepata ujauzito wa Kendrick mara baada ya kubakwa. Mama Kendrick alibakwa na wanaume watano ambao walitumwa na mtu ambaye hakumjua jina lake, akisisitiza kwamba alikuwa ni mtu wa system, mtu ambaye hata muda huu kama angelimtaja jina basi maisha yake angelikuwa rehani. Sasa basi, kutokana na kuingiwa na wanaume wengi ilimfanya mama kushindwa kutambua ni nani kati ambaye alikuwa ameweza kumpatia ujauzito. Licha ya kufuatilia kwa kina na kesi kupelekwa mahakamani, lakini mwenye pesa ilitumika, system haijawahi kwenda kinyume. Haki ikikosekana, waliobaka walipata haki, aliyebakwa akakosa, huku huku akiwa anabakia na maumivu makali katika sehemu zake za siri pamoja na tumboni. Kisasi kingine kilibaki katika moyo wake, kisasi ambacho kilidumu enzi na enzi kutokana na kitendo cha udhalilishaji kilichofanyiwa. Huku hukumu ya kikatili iliyotolewa mbele ya mahakama ilisababisha na asasi za kijamii kujitokeza kushinikiza kesi ianze upya. Vuguvugu lilipoanza kukolea, wabakaji waliogopa. Hawakuona kama walikuwa na sababu ya kukaa tena katika mji. Waliambizana na mwisho wa siku walikimbia. Walitokomea sehemu isiyojulikana. Mama Kendrick alibaki mwenyewe akijiuguza, akiangalia mimba yake ambayo aliisubiria kujifungua ili kuendelea na maisha yake. Historia hii nilipoisikia iliniumiza sana. Na nikajiambia huenda hata Kendrick alikuwa akiteswa na maumivu makali sana kila alipokuwa anakumbuka tukio hilo, na ndio maana alishindwa kabisa kunisimulia. Hakika zinazoumiza zaidi duniani ni kumbukumbu. Mtu akiachwa na mpenzi wake, basi kinachomtesa ni kumbukumbu kama sio mazoea na matarajio.
Tukifiwa na wapendwa wetu ama watu wetu wa karibu, kitakachobaki katika vichwa vyetu ni kumbukumbu, na hizo ndizo ambazo zinazotuumiza miaka yote ukiunganisha na matarajio. Hivyo historia hii kupenya katika masikio ya mume wangu taratibu, niliona akibadilisha ratiba zake. Alianza kuchelewa nyumbani, kurudi kwake jioni, na aliporudi angekaa katika kiti na meza, angechezea kompyuta mpaka majira ya saa 7 za usiku au saa 6 usiku. Alikuwa anafanya nini sijui. Muda mwingine kuna watu ambao walikuwa wanakuja pale nyumbani wakiwa wamevalia suti nyeusi, huku wakiwa na briefcase, wakiwa wanaongea na mume wangu, kisha angewaondoa. Yote hayo hakunishirikisha. Nikapatwa na shauku, hofu ikawa imeniingia, na mwisho mashaka yakawa yametawala akili yangu. Kujua ukweli ndio kitu ambacho kilikuwa kimefuatia. Nilikuwa nimeanza kudadisi. Katika kudadisi nikawa nimekuja kugundua kumbe mume wangu alikuwa anafuatilia habari za wabakaji, watu waliombaka mama yake. Sasa nikajiuliza, kwa nini awafuatilie? Anataka kugundua nini kutoka kwa watu? Anataka kuwaua? Ikabidi nimuulize, naye akanifungukia, akasema kwamba anataka kumfuata baba yake, amuone hata kwa macho, na ikiwezekana apate chakula cha usiku na kubadilishana mawazo. Kwangu sikuona umuhimu wa hilo, nikizingatia kama mama yake alikuwa amebakwa na kundi la watu, je, yupi atakuwa ni babake kati ya sahi kati yao? Lakini aling'ang'ana tu kwa sababu aliwahi kusikia simulizi zikielezwa kwamba baada ya mahakama kufuta ile kesi, mmoja kati yao alikuwa ameenda kwenye migodi na sasa anamiliki pesa za kutupwa, lakini moja kati ya mji unaopatikanika nchini Kongo. Simulizi inaelezea kwamba mwanamume huyo ndio babake na Kendrick. Waliofanikiwa kumuona wanadai kwamba ni babake, kwani mwanamume huyo alifanana sana na Kendrick kuanzia sura mpaka kope. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa na Kendrick sebuleni, aliniambia kwamba ana mpango wa kwenda Kongo kwenye moja kati ya mgodi ambako inasemekana kwamba babake anapatikana huko. Ilikuwa ni kipindi cha mwisho wa mwaka, watu wengi walikuwa wamepata likizo makazini. Kendrick alikuwa ni mmoja kati ya ambao alikuwa amepata likizo, hivyo aliona bora aingie Kongo kwa ajili ya jambo lake na kwenda kumtafuta baba. Aliniambia akiwa anatazama glasi ambayo alikuwa ameshika mkononi, macho yake yalikuwa yamejaa maji, machozi yalikuwa yanamlenga. Maneno yake aliyatamka yakiwa yana maumivu makali. Nikajikuta nikiwa nashusha pumzi, nikamtazama mume wangu kwa kitambo kidogo, nikamuuliza, unaniacha na nani? Rothi, nitarudi na kuahidi. Hapana Kendrick. Kumbuka sijamuona babangu tangu nizaliwe. I know, like asitaki uende, na kama unaondoka basi tuondoke wote. Kumbuka ninapoenda ni sehemu hatari. Kuna mabomu na wahalifu wa kila aina. Sitaki nihatarishe maisha yako. Bora nihatarishe maisha yangu huku ukiwa pembeni yangu kuliko kuniacha hapa nikiwa nateseka na baridi. I know. Unahisi kwamba sitarudi, but I promise you nitarudi. Listen, kama unaona unashindwa kuondoka na mimi basi hakuna kwenda hiyo safari. Nilimkataza na kuondoka kabisa katika meza. Najua Kendrick alikuwa amechukia juu ya kwa nini nimemkataza kuondoka, lakini nilimkataza kwa sababu bado nilikuwa nampenda na nilikuwa nafahamu sehemu ama maeneo anako kwenda ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kurudi. Kwa hiyo nilikuwa mbishi, sikupenda kabisa kuona mume wangu anaondoka na kuniacha. Tofauti na hivyo, nilifikiria sana nchi ambayo anakwenda. Kongo ni eneo linalotisha sana. Damu zinamwagika kila kukicha. Vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti habari za mauaji kila inapoitwa leo. Vikosi vya kijeshi vya ndani ya nchi ya Kongo na vya kimataifa vinapoteza maisha. Sembuse yeye? Hapana. Kwa nini aende huko? Nikawa na hofu. Hofu hii ikatengeneza vita, wivu na hasira ndani ya nyumba. Siku mbili mfululizo nilikuwa nimejinunisha tu. Hakuna kuzungumza, kupika, kufanya usafi, na hata aliponigusa nilimwambia hanipendi, anataka kuondoka na kuniacha. Kendrick alichanganyikiwa sana, hakujua afanye nini. Nikamuuliza nini kitatokea endapo kama wasi wakimkamata na kumuua, si nitabaki mjane? Why niwe mjane wakati tunaweza kuepuka hilo swala? Jibu la Kendrick lilikuwa ni kimya. Akaendelea kufuata ratiba yake mpya. Idadi ya watu wanaovaa suti zikazidi kuongezeka pale nyumbani. Walijadili wakafanya yao na mwisho wa siku waliondoka. Siku moja Kendrick akaniita. Ilikuwa ni kwenye moja kati ya mgahawa mkubwa tu, eneo tulivu sana. Kibaridi kilikuwa kinapiga kwa mbali huku tukiwa tunatizama watu ambao walikuwa wana dance muziki katika jukwaa. We are here for a reason. Akamaanisha kwamba tuko hapa kwa sababu. Aliniambia. Akanitazama usoni kimahaba kisha kama ninong'oneza, nimekubali tuende wote Kongo. Hakuna sababu ya kukuacha baby. Kisha alinikonyeza akanibusu mie hoi nusu nikojoe. Nikamkubalia ingawa ilikuwa ni kishingo upande, lakini nilikuwa nimefanya hivi kwa sababu niliona bora kuondoka wote kuliko mmoja kati yetu abakie.
Kitendo cha Kendrick kukubali kuondoka wote, nilijikuta na kuwa na furaha kwa kiasi fulani. Nilifurahi kwa sababu nilikuwa najua naenda kuwa pembeni ya ubavu wa mume wangu katika nchi nyingine, nchi ambayo sikuwahi kufika na wala sikuwahi kuota kama nitafika katika nchi ya Kongo. It was my first time. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Siku iliyofuata nilienda kazini kwangu nikaomba ruksa na mume wangu alifuatilia vitambulisho vyote na taratibu za kuingia nchini Kongo kihalali. Marafiki zangu pamoja na familia yangu ilikuwa imenisihi kwamba eneo nililokuwa naenda ni nchi hatari sana. Watu wanakufa kama kwenye vitoga. Risasi ziko nje nje, vyema nibakie nyumbani nimsubirie mume wangu. Sikuwasikia, nia yangu ilikuwa ni kutaka kusafiri na barafu wa moyo wangu. Hilo tu lilikuwa linanitosha. Kama ningeenda kufa basi tufe wote, ingejulikana, lakini sio kumwacha mume wangu akiondoka mwenyewe. Siku ya safari kawadia, tuliondoka kwa ndege hadi katika mji mkuu wa Kinshasa, tukaingia Kongo. Tulipokelewa na watu ambao mume wangu ndio alikuwa anawajua. Walivaa suti kama walivyokuwa wanakuja nyumbani mara kadhaa. Niliogopa, lakini nilikuwa nimejiambia kwamba acha tuone mwisho wake. Wale watu waliongea na mume wangu kwa ishara, kisha wakawa wametupeleka katika taksi. Tulipanda mimi na mume wangu. Tukiwa katika gari nikamsikia mume wangu akiwa anaongea Kifaransa vizuri sana hadi nikawa nimejiuliza kajulia wapi. Stori zake na dereva sikujua zilikuwa zinahusu nini. Kwa hiyo nikaendelea kuchati na marafiki zangu pamoja na ndugu ambao walikuwa wananiulizia kama nimefika salama. Salama bin Salimini. Niliwaambia hivyo na sasa tulikuwa tunaelekea hotelini. Waliomba niwatumie picha siku sita, niliwatumia nikiwa nawatumia picha. Ghafla nikaona jambo la ajabu mbele yetu. Kulikuwa na kundi la wanajeshi wakiwa wanarusha risasi. Walipigana na waasi upande wa pili ambapo napo walijibu mashambulizi. Mashambulizi? Nikajiuliza. Sikuwa na kumbukumbu kama mji huu wa Kinshasa umewahi kuvamiwa na waasi. Historia inadai kwamba hili ni eneo ambalo waasi hawavamii. Iweje leo kuwe na waasi? Nikajikuta nikiwa nachoka, mkosi mzito umetufikia. Sikuwahi kuona risasi ikiwa inafyatuliwa katika mabunduki. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeshuhudia kwa macho yangu risasi ikiwa inasafiri na kutua katika mwili wa mwanajeshi, damu zikimdondoka. Wenzake walimvuta na kumhifadhi pembeni, na hisi alikuwa ameshakufa. Ameshakufa? Nikashangaa sana. Niliona watu wengine ambao ni raia wa kawaida wakiwa wanakimbizana huku na huko ili kunusuru nafsi zao. Barabarani matairi yalikuwa yamechomwa moto, moshi mkubwa ulikuwa umetanda angani. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nilianza kujuta, Mungu nilinde mimi. Nilikuwa najiombea ndani ya moyo wangu. Hii ndio Kongo mnayoisikia kwa runinga na radio huko kwenu huko. Dereva wa gari kama ametupasha kidogo. Tumeshafika Kongo mke wangu. Mama alinijuza, chochote kinaweza kutokea hapa, kweni makini. Dereva taxi naye alikuwa ametusihi, nikawaambia sawa, hakuna shida. Hakuna shida kwa mume wangu pamoja na dereva, lakini moyoni mwangu nilikuwa na wasiwasi sana. Dereva kwa makini mkubwa kama ameendesha gari na tulikuwa tumefanikiwa kuvuka eneo lililokuwa limeandamwa kwa risasi kila sekunde. Tukaendelea na safari, moyo ulitua zaidi nje kuliko hata ndani ya gari. Niliweza kuona barabarani kukiwa na maiti kila baada ya mita 5. Miili ya raia pamoja na askari ilikuwa iko chini na maduka yalikuwa yanawaka moto. Moto mkubwa ukaendelea kuteketeza mji kila sekunde, mali na majumba ya watu zilikuwa zinateketea. Nilijikuta nikiwa natazama namna jinsi ambavyo maiti zilikuwa zinavyoteketea kwa moto, lakini ghafla gari letu lilikuwa limesimamishwa na kundi la waasi. Hawa jamaa hawana mswadi mtume. Hawana kabisa. Dereva taxi alikuwa ameonyesha hofu yake wazi wazi na hisi hii ndo ilikuwa ni kundi la kihalifu katika mji huu. Mume wangu aliniambia, Ruth, tulia. Don't talk a shit about them and don't move. I'm here, right? Alikuwa amesema, Ruth, tulia. Usiongee upuuzi wote kuhusu hao na usifanye chochote kile, niko hapo, unasikia? Nilimwitikia na kutulia, lakini nilikuwa na uoga sana. Waasi walisogelea gari letu na kutuamrisha wote tuteremke. Bila kupinga tulifanya hivyo. Tulipigisha magoti mbele ya gari. Nikamtazama mmoja baada ya mwingine. Walikuwa na sura za ajabu. Kuna mmoja alikuwa na pini katika uso wake, sijui zilikuwa hazimuumizi. Mwingine alikuwa na machele, yani tattoo za uso mzima. Uso mzima ulikuwa umeharibiwa kwa michoro mbalimbali yenye kutisha. Baada ya muda kidogo tulianza kukagua gari yetu na kuchukua vitambulisho vyote. Wakarudi kwetu wenyewe na kutukagua kama kuna mtu ambaye ni shushushu ili wamlipue. Niliwe, mmoja wao alikuwa amesema huku akiwa anamtizama mume wangu, kisha kama amechezea simu na kusogeza upande wa pili. Sikujua alikuwa anamaanisha nini. Nilimuona akiwa anatingisha kichwa kila baada ya sekunde kadhaa na mwisho akarudi pale tulipokuwa. Niliona akiwa anaongea na mwenzake, sijui alikuwa anaongea kitu gani.
Lakini kilichofuata ilikuwa ni mume wangu kuvutwa. Pindi alipopinga alipigwa na kitako cha bunduki mgongoni. Mnampeleka wapi? Mwacheni, hana kosa. Niliwagombeza nikajikuta nikiwa nimefanya kosa. Ngumi nzito iliingia kifuani mwangu, nikadondoka chini na wale watu wakamchukua mume wangu kimabavu. Waache Ruth, hakikisha utoke hotelini, nitakukuta hapo. Mume wangu alikuwa amenisihi. Alinisihi huku kijana mmoja kati ya wale alibaki akiwa anamtizama dereva taxi. Mwisho alimwagiwa risasi kwa fujo hadi alipokuwa amekufa, kisha alipanda katika gari na kuondoka. Waliacha pale sijui wapi mume wangu alikuwa amepelekwa. Wale watu ni akina nani? Neno ni Louis lilikuwa na maana gani nilikuwa sijui. Mnaojua Kifaransa mtaniambia jamani. Msikilizaji, karibu katika simulizi ya kijasusi na upelelezi inayokwenda kwa jina la Ruthi pamoja na mapigano, iliyoandikwa na mtaalamu Sam Dafu, imesimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na hivi ndivyo tunavyokuwa tunaanza sehemu ya kwanza ya simulizi. Baki na mimi uendelee kupata burudani safi na murwa kutoka hapa Simulizi Mix. Baada ya kuachwa, niliona nina kila sababu ya kuanza kumtafuta mume wangu. Msaada natoa wapi katika mji wa watu uliodidimia kwa vita? Kinshasa ni kubwa na wale watu hakuna hata mmoja ambaye namjua. Wapi nitatoa msaada ikiwa sina hata kitambulisho kimoja? Nilijaribu kuweza kufuatilia ili kujua ni wapi mume wangu alikuwa amepelekwa, lakini ilikuwa hora. Kwanza sikujua maeneo mengi, pili nilijikuta kila nilipokuwa naenda kuna moto ulikuwa unawaka, na tatu kiza kilikuwa kimeanza kuingia. Kwa akili yangu fupi nilijua kuwa nimemtafuta kila pembe, nilikanyaga na kutafuta msaada ila sikufanikiwa. Sikufanikiwa kuona mpaka majira ya saa 4 usiku nilipohisi kuchoka. Nikaenda hoteli nikiwa nimechoka mno. Sio tu na mzunguko ndio ulikuwa umenifanya nichoke, bali hata kumpoteza mume wangu katika mazingira ya kutatanisha kama yale yalinifanya niwe mchovu. Mwili wangu uliishiwa nguvu na macho yangu yalikuwa yamechoka, maana nilia sana. Njaa nayo haikuacha kunitafuna, lakini hamu ya kula sikuwa naisikia. Kilichokuwa mbele yangu ni kiza na sio mume wangu. Kilichokuwa mbele yangu ni huzuni, maana sikuwa najua wapi nitaupata ubavu wangu. Ubavu wangu hauko tena na mimi na akina nani ambao wamemteka. Nilikuwa nawaza sana nikiwa nimeishika simu yangu ya mkononi nikitazama kila sekunde, labda ningepokea taarifa mpya, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amenijulia hali. Hata hakukuwa na taarifa kama mume wangu alikuwa amepatikana. Nilijikuta nikiwa natumia muda mwingi sana nikiwa niko kitandani nikijaribu tu kuwaza kile ambacho kimetokea bila hata kupata majibu. Majibu kamili kuhusu mume wangu, wamempeleka wapi, aliko, ni hai ama amekufa, hili ndilo ambalo lilikuwa ni swali ambalo nahisi hadi mishipa yangu ya akili ilikuwa imechoka. Niliwaza na kuwazua, nikafikiri na kutafakari, lakini ilibidi nikaoge. Nilipomaliza nikarudi tena chumbani, kisha nikawa nimewasha runinga ili nijue nini hasa kilikuwa kimeendelea. Waasi wameahidi kuendelea kufanya mashambulizi ili kuuteka mji wa Kinshasa. Nikashindwa kusikiliza kile ambacho alikuwa kinazungumzwa. Mara baada ya mlango wa kugongwa, ikabidi niende nikafungua. Nikafungua, nikajiuliza nikiwa nimesimama nikiendelea kuitazama simu yangu. Mwisho nikapiga hatua hadi mlangoni na kufungua mlango. Mbele yake kulikuwa na mwanaume wa miaka 39 hivi, hakuzidi hapo. Nilimtazama. Hassan Juma Hafidhi. Mwanaume akajitambulisha. Sikuona akiwa na aina yote ya kitambulisho zaidi ya mdomo wake tu. Hata nguo zake hazikuonekana kama ni mhudumu wa eneo lile. Nikamkaribisha. Yes, karibu. Nimetumwa. Na nani? Ndugu wa mumeo. Get prepared, niko nje na kusubiri. Hassan alikuwa ameniambia na kuondoka. Kuondoka kwake kulinifanya nisimame kwa muda mrefu nikimtizama na kufikiria juu ya kile ambacho alikuwa ameniambia. Ndugu wa mume wangu, ina maana wale watu ni ndugu zake ama? Mume wangu amepatikana? Wapi huko? Amejuaje kama nilikuwa na mume wangu? Nilikosa jibu. Nilichoamua kufanya ilikuwa ni kuchukua simu yangu ambayo niliamini ndo kila kitu kwa wakati ule. Nikaelekea hadi sehemu ambapo Hasani Juma alikuwa amesimamisha gari. Nilisimama kando yake kwa muda huku nikiwa namtizama usoni. Usoni kwake kulionyesha kuwa na sura ya tofauti na wenyeji wa mji huu. Hassan alikuwa ameonekana kuwa ni shombe shombe kichwani, ni wazi damu yake ilikuwa imeingiliana na watu wa nchi za ughaibuni. Swali likawa kwangu, mume wangu yuko wapi? Nilimuuliza. Wapi wapo? Panda katika gari. Tunaenda wapi? Utajua tukifika. Wapi? Unamtaka mmeo?
Namtaka lakini lazima nijue yuko wapi. Itasaidia nini? Yupo salama? Romeo ndo aliwaambia mje, si ndio? Hasani aliniuliza. Nikashindwa hata kumjibu, sikujua huyo Romeo ni nani. Imekuwaje hadi atajwe yeye? Kwenye issue gani nilizungumza? Nilimuuliza, kuna nini kinaendelea? Hujui sio? Bado sijakuelewa, simfahamu. Kwa nini mnadanganya kirahisi na Romeo tayari ana familia yake? Na kwa nini mnadanganya kirahisi na Romeo tayari ana familia yake? Hamuoni kama mnakuja kupotea? Aliniuliza. Nikaona kama ananichanganya, maana hakuna kitu chochote kile ambacho nilikuwa naelewa. Hebu naomba niambie yuko wapi mume wangu? Mumeo yupo. Hebu ingia katika gari. Hassan akanisisitiza kwa mara nyingine, lakini nikashindwa kufanya kile alichokuwa ameniambia. Badala yake nikamtizama na kumuuliza, unajua waliomteka mume wangu? Unataka kuonana na ndugu zenu? Ndio. Ingia katika gari. Umetumwa kutoka wapi? Mara nyingi kazi yangu mimi ni kupokea oda kutoka kwao. Mengine utajua tukifika. Alinijibu. Alinijibu nami nikaa nimekaa kimya huku kichwa changu kinaendelea kutafakari kile ambacho alikuwa ameniambia. Sikupata mwafaka wa maelezo yake. Nikamuuliza, kwa hiyo unaweza kumchukua mtu yeyote yule na baada ya hapo nini kinaendelea? Huwaga hapendi kuingiliwa katika biashara zake. Wote ndio wachukua, aliwapa adhabu ya kifo. Unamaanisha na kwenda kufa? Mtu yeyote anayethubutu kuingilia biashara zake lazima atamuua. Kwako sijajua. Sisi hatujaingilia sehemu yoyote ile. Tumefika yapo unakoenda. Hata kama ukimwona mumeo hakikisha kwamba unasema wapi Romeo yupo. Vinginevyo hatawacha salama. Salama. Mume wangu yupo hai? Atakuwa hai endapo kama ukiwa tayari kusema wapi Romeo amejificha. Mumeo yupo hai na hata ndugu zako pia wapo hai, ila alisita kama itazama simu yake ambayo ilikuwa inaita. Aliitoa. Niliona akiwa anaongea na simu kwa lugha ya Kifaransa. Sikuambulia kitu. Alipokata nikamuuliza, nani huyo? Bosi amesema tuwai, ingia katika gari. Unamaanisha nini? Tuondoke. Hassan alinifokea safari hii akatoa bastola na kuniwekea katika mbavu. Alisisitiza, ingia katika gari. Niligundua alikuwa na hasira. Mizani ya paji lake la uso ilikuwa inajionyesha kabisa. Mizani ya paji lake la uso ilionyesha hataki kusikia nikipinga tena. Sikutaka tena kuzungumza lolote, nikawa nimeingia katika gari. Hassan naye alikuwa ameingia na kuwasha gari tukawa tumeondoka. Tunaelekea wapi? Sijui mume wangu nitamkuta huko niendako. Hata sijui. Hao ndugu zake na Kendrick ni akina nani? Na sijui bosi wake ambaye Hassan anamsema ni nani. Sijui. Kikubwa ninachotaka ni kwenda kumwona tu mume wangu. Kwa wakati huo nilichokuwa nakifanya ilikuwa ni kutoa simu yangu na kuanza kutazama picha ambazo mimi na mume wangu tulipiga. Nilijikuta nikiwa nadondosha machozi. Nilishamkumbuka mume wangu kwa kiasi kikubwa sana. Moyoni niliumia, nilitamani kujua wapi mume wangu yupo, lakini sikuwa na uwezo wala hata nafasi ya kufanya hivyo, nikizingatia kwamba nilikuwa nipo katika mji wa watu. Mji wa watu unaotisha kwa vita, mji uliopoa, huku safari yetu ikiwa inaenda kutua katika moja kati ya ghorofa kubwa ndani ya jiji la Kinshasa. Nilisoma jina la ghorofa lile, lilikuwa limeandikwa kwa herufi kubwa Pullman Kinshasa Grand Hotel. Ndipo nikafahamu kwamba pale ni hotel. Unaweza kuteremka na kuingia ndani ya hoteli. Maelezo mengine utapewa ukiwa ndani. Hassan aliniambia. Aliniambia nami nikawa nimeganda kwa muda ndani ya gari nikiwa nawaza, nateremkaje ikiwa mwenyeji wangu yupo ndani ya gari? Ilinibidi nimuulize, na kwenda kukutana nani? Bosi. Na sio ndugu wa mume wangu? Au usiniulize tena hilo swali endapo. Alisita na kukaa kimya kidogo, alitoa sigara yake katika mfuko wa shati, aliwasha. Aliwasha na moshi mkubwa ulikuwa umetoka puani na kufanya anga yetu itawaliwe na hewa chafu. Nilijikuta nikiwa nakohoa, lakini hakujali hilo. Alipiga pafu kama 4 hivi za haraka haraka, kisha alitupa jicho upande wa pili ambao kulikuwa na watu wakicheza ngoma na mziki, huku wengine wakionekanika kukaa katika viti. Akaniambia, umeona wale watu? Akinyoshea kidole. Kulikuwa na mke na mwanaume wakiwa wamekaa katika viti wakiwa wanaangalia upande wa pili. Sikubahatika kuona sura zao kwani walikuwa wametupa kisogo. Nikamuitikia, ndio. Ndugu wa mumeo ni wale sasa. Wafuate. Hii ilikuwa ni kama amri ambayo nilikuwa nimepewa. Amri ambayo nilipewa ilitakiwa kutii na nilifanya hivyo. Kwa mwendo wa kobe, mwanamke mwenye wasiwasi, nikawa nimetembea huku nikiwa nageuka nyuma nikiwa namtazama Hassan. Niliona akiwa anaondoa gari kwa mwendo wa kasi mno. Nikasita kuendelea na safari maana nilikuwa nimeshaanza kuhisi jambo. Anakwenda wapi? Swali ambalo hakuna mtu mwingine alikuwa amelisikia wakati akili yangu ikiwa inajiuliza. FCK.
Nilijikuta na tusi kisha nikawa nimepiga hatua hadi katika kiti na meza ambapo nilikuwa nimeelekezwa. Meza ambayo nilikuwa nimeelekezwa hakukuwa na mtu. Ilinibidi niamke nikatembea mpaka sehemu ambayo wale watu wapo, kisha nikawa nimemgusa mmoja kati yao. Nilitegemea kwamba watageuka. Walifanya hivyo, lakini hakukuwa na hata sura ya mmoja ambaye nilikuwa naijua. Wote wakanitizama. Sorry. Sikumaliza kauli yangu na ndio kitu nilichokuwa nimeshindwa, kwani nilihisi kama vile nilikuwa nimekabwa shingo. Ghafla kuna kitu nilipata kuanzia kichwani mpaka shingoni na ghafla kuna kitu kilipita kuanzia kichwani mpaka shingoni na kunifunika sura yangu yote. Lilikuwa ni gunia ambalo lilikuwa na sumu ndani yake. Nikajikuta nikiwa nazimia. Jicho langu lilikuja kukumbana na mwanga kutoka kwenye mpenyo mdogo ambao ulikuwa umeingia ndani. Sikujua nipo wapi, saa ngapi, nimeletwa na nani. Nilipojaribu kukumbuka mara ya mwisho nilikuwa wapi, ilikuwa ni katika hoteli. Nani alikuwa amenileta hapa? Ni wale vijana? Kama ni wao, wametumwa na nani? Na wapo wapi? Sikujua zaidi ya kuhisi joto ambalo nilikuwa nimekumbana nalo mle ndani. Nilitambua kwamba huenda nimewekwa katika eneo ambalo halina uwazi. Nikajaribu kujinasua, nikashindwa kwani mikono yangu ilikuwa migumu. Lile gunia halikuwa kichwani tena, hivyo nilikuwa na uhuru wa kuangaza huku na kule ili kujitafutia msaada. Nilipotizama kwa uzuri nikaona kukiwa kuna kamba mikononi pamoja na miguuni pia. Nilikuwa nimefungwa. Wasiwasi ulinipanda, nikaanza kupiga kelele. Naombeni msaada kama kuna mtu ananisikia. Bado mambo yalikuwa bila bila. Nilipaza sauti nikitegemea labda mtu yeyote aliyoko nje ya eneo lile angeweza kunisikia. Haikuwa hivyo. Kimya kikaendelea kuniambia kwamba niko katika eneo ambalo sio salama. Bado sijapokea simu yote ile. Ndio. Aje kambini? Ndio. Okay. Sauti kutoka nje nilisikia. Ni kama mtu alikuwa anapokea amri kutoka makao makuu ambayo yeye alikuwa anaita kambini. Ni wapi huko? Nani ambaye anamwambia hajapokea simu yote ile? Bado sikuwa na jibu. Huyo mtu ni nani? Bado pia sikuwa na jibu. Macho yangu yalikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kumuona na kumjua. Kumuona na kumjua lilikuwa ni jambo la kwanza. Shauku hii ilinijia kwa nilikuwa naamini kuwa endapo kama nikimuona basi itakuwa ni rahisi sana kwangu kujinasua. Dakika tatu mbele mwanga uliingia ndani ukitokea juu. Kumbe nilikuwa katika handaki. Maana niliona kuna mwanaume akiwa anateremka kwa kutumia ngazi na kufika hadi nilipo. Akasimama mbele yangu na kutomasa matiti yangu. Nilipatwa na hasira nikamtemea mate huku nikiwa na mtusi. Lafa wewe. Hili lilikuwa ni kosa jingine ambalo sikupaswa kulifanya. Nilikula karibu na mgomo wa Masai wa Ngorongoro hadi damu ilianza kunitoka. Niache, niache. Nikajaribu kujitetea nikiwa napiga kelele. Usisubutu kufanya jambo lolote lile. Alinikoromea akiwa anatoa kisu. Aliniwekea katika shingo yangu akapeleka kulia kidogo. Nilianza kuona damu ikiwa inanitoka. Maumivu yalipita katika shingo. Mkwara ulifuatia. Siko hapa kucheka na malaya yote yule. Stay cool. Niliogopa na kutaka kupiga kelele, lakini alizidi kunitishia kuondoa uhai wangu. Niliacha mara baada ya kuona akikata kamba za miguuni na mikononi, kisha akaniambia, ndugu zenu wanadhani tunatania? Aliniuliza, Romeo anaonekana kutokujali kuhusu nyinyi, si ndio? Kwa mara ya pili nilikuwa nimeulizwa kuhusu mtu ambaye hata simjui ni nani. Anafananiaje? Nilikuwa nimekosa jibu zaidi ya kumtaka niache. Amri ikatolewa, nifuate. Alipanda ngazi nami nikawa imebidi kumfuata. Wote kwa pamoja tukatokezea juu. Macho yangu yakawa yamekutana na eneo la maegesho ya magari ambapo kulikuwa kuna magari zaidi ya 30. Mwanaume alipiga hatua kama 5 hivi kisha akasimama na kugeuka. Aliniuliza, kwa nini Romeo anajaribu kutuchezea? Lakini mimi sijahusika, sijui lolote lile. Mumeo ni mtoto wa Romeo. Who is Romeo? Nijibu, simjui. Anyway, tuna masaa 49 ya kuhakikisha kwamba tunafika katika mji wa Goma. Nifuate. Aliniamuru nami nikawa nimefanya hivyo. Nilifanya hivyo kwa kupiga hatua hadi katika gari la kifahari ambalo alikuwa amelisimamisha eneo tofauti na alipo magari yale mengine. Alinitaka nipande katika gari na mimi bila kupinga nikafanya kama ambavyo alikuwa amenitaka. Uthubutu kufanya jambo lolote lile. Mkono mwingine nilichimbwa huku nikiwa nazibwa na kitambaa usoni, kisha nikawa nimeambiwa ninyoshe mikono. Nikashindwa kupinga kwa sababu bastola muda wote ingefyatua risasi. Alinifunga pingu kisha akanifunga mkanda nami nikawa nimefanya kama ambavyo alikuwa ameniambia. Tulianza safari. Tulianza safari kwa mwendo wa taratibu, lakini baadaye alizidisha kasi ambayo tulitembea barabarani majira ya usiku. Siwezi kusema ni saa ngapi maana sikuwa na saa, lakini Lakini kwa kukadiria naweza kuambia ilikuwa ni kama saa 9 au saa 10 usiku. Alinitoa kitambaa usoni, sasa nilipata kuona mandhari yalivyo. Mandhari yalivyo katika mji yalikuwa yanaumiza sana. Maeneo mengi yalikuwa yanawaka moto. Nyumba za watu pamoja na mali zao zilikuwa zinaungua. Kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nasikia milio ya risasi ikirindima kila sekunde. Watu wengine niliona barabarani wakitupungia mkono wakiwa wanataka tusimame ili tuwape msaada, lakini hatukufanya hivyo. Hatukufanya hivyo kwa kuwapa msaada. Sijui kwa nini, labda sababu alikuwa nayo yule mtu. Lakini hii safari haikuwa safari ya kitoto. Tairi ilitembea katika rami kila sekunde. Baada ya kutembea karibu masaa 20, alifika sehemu ambayo kulikuwa kuna hema nyingi sana. Tulikutana na askari wengi pamoja na wakimbizi ambao walikuwa wamepewa hifadhi. Na alikuwa amesogeza gari kwenye moja kati ya hema ambapo kulikuwa na watu, sijui ni akina nani. Labda niwaambie tu ni watu wao. Aliongea nao kwa muda wa kama dakika 30 hivi, kisha safari ilikuwa imeanza tena kutafuta mji wa Goma. Mji wa Goma ulikuwa mbali, napo sikuwahi kufika. Nilijiuliza kwa nini napelekwa huko. Sikupata jibu zaidi ya kushuhudia tu gari lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo usiosimulika. Kasi moja ya ajabu sana. Kwenye kona spidi 120 shwa. Jambo lililokuwa limenishangaza ni kwamba yule mtu alikuwa akiendesha gari huku akiwa amefungulia muziki mkubwa sana. Gari lilindima muziki hata sauti ya injini pia sikuzisikia, na baada ya kutembea kwa kitambo kidogo, hatimaye macho yangu yalipata kuona kilima kikubwa kiko mbele yetu. Juu ya kilima nilipata kuona mwanga wa jua. Siku ya ngapi leo? Nikamuuliza nikiwa bado na wasiwasi. Mume wako ni mtoto wa pili wa Romeo? Na aliniuliza. Nilikumbuka swali hili la mfanano huu kama huu niliwahi kuulizwa na Hasani. Nikajibu, sijui yuko wapi mume wangu. Nikamuuliza nikawa najaribu kujifungua pingu. Alinyotea nini nafanya? Akanitazama akiwa ameweka mdomo wake pembeni. Nilikwambia usisubiri kufanya lolote lile, stay cool. Alinisihi kama siku nisisitiza, ikanibidi nivunge. Nivunge na niseme lolote lile ili kuruhusu safari yetu iwe salama, na tu akaendelea kutembea kwa kasi sana. Kuna sehemu tulikuwa tumesimamishwa na watu hata sijui ni akina nani, lakini jamaa alizungumza nao kwa lugha ambayo sijui kabisa. Niliishia kuwatizama tu wale watu ambao walikuwa na silaha katika miili yao. Wengine walikuwa wanatizama kulia na kushoto na nahisi walikuwa wanalinda. Baada ya muda jamaa akaendesha gari na tukaondoka. Tuliondoka huku gari likiwa linatembea mpaka msituni ambako tulisimama. Licha ya miale ya jua kujaribu kuzama katikati ya msitu, lakini miti ilikuwa imezidi kuniaminisha kwamba kule ilikuwa ni msitu mkubwa sana wenye giza. Miti mirefu ilikuwa imezunguka mara baada ya kutelemka, na jamaa alikuwa ameniamrisha kwamba nimfuate. Na mimi nilikuwa nimefanya hivyo, sikuwa na uwezo wa kupinga kwani alinitishia kuniua endapo kama ningefanya hivyo. Tulipishana na vijana mbalimbali ambao walikuwa wakipakiza maboksi katika magari, hata sijui boksi zilikuwa zimebeba kitu gani. She's here. Sauti ya mwanaume ambaye alikuwa ametoka ndani ya hema ilisikika akimaanisha kwamba amefika hapa. Mwanaume yule alikuwa ni mweusi, macho yake yalikuwa yameingia ndani, ni mrefu haswa huku akiwa na mwili uliokuwa umejazia. Nilishikwa na butwa. Kwa nini aseme niko hapa? Niliona akiamuru mtu kunipeleka katika eneo ambalo sikufahamu ni wapi, lakini ilikuwa ni kama ndani hivi katika moja kati ya hema ambalo lilikuwa kubwa na chini yake kulikuwa kuna shimo. Handaki. Alifanya hivyo. Nilipelekwa katika chumba ambacho kilikuwa kiko wazi, hakikuwa na kitu chochote kile. Nikaachwa humo kwa muda na mlango umefungwa. Nikiwa nashangaa, ghafla nikawa nimesikia mtu akiwa ananiita Ruthi. Sauti niliyoifahamu, sauti ya mume wangu. Nikaita Kendrick. Hawa watu ni wauaji. Ondoka, ondoka. Sauti ya mume wangu nilikuwa naisikia ikiwa inaonekana kabisa, ilikuwa imeambatana na maumivu. Nilikuwa nataka kudadisi ni wapi sauti ilikuwa inatokea. Nikabahatika kumuona mume wangu ambaye alikuwa amegongemezwa misumari katika mikono yake ili ishikane na ukuta. Damu zilikuwa zinamtoka sio mchezo. Eneo la jicho lake la kulia kwa juu lilikuwa linavuja damu. Mdomoni pia alikuwa anatokwa na damu huku shati lake likiwa limetapakaa damu. Wanamtafuta Romeo. Romeo, aliniambia mume wangu. Romeo ndo nani? Bado ondoka, watakuua. Naenda wapi? Hebu ngoja nijaribu kukutoa hapa. Ondoka mke wangu. Mume wangu alikuwa ameniambia lakini sikumsikia zaidi ni kwamba mume wangu aliniambia lakini sikumsikia zaidi ni kwamba nilimkimbilia nikajaribu kumtoa misumari, sikuweza. Nilianza kuangua kilio kila nilipokuwa namtizama. Kendrick, umepatwa na nini? Ruthi, baba Ruthi ame. Hey, rudi eneo lako.
Sauti ya kiume iliyokuwa imeshiba ilisikika. Nikatupa macho na kutazama mlangoni, nikamwona mwanaume ambaye alikuwa na cheni ya dhahabu kifuani akiwa amesimama mkononi kama ameshika bastola, akionekana kuwa na hasira sana. Mwanaume huyo alikuwa amevaa nguo za thamani sana kuliko hata watu wote ambao niliwahi kukutana nao. Hata kama hii ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kwa kumtia machoni, lakini nilitambua wazi kabisa kwamba huyo ndio bosi wa kundi lile. Mtoeni, alitoa amri vijana wake haraka sana, wakawa wameenda kumtoa mume wangu kwa kumchomoa misumari katika mikono yake. Walipomtoa walimrudisha kwa bosi wao ambaye alijitambulisha. Naitwa Larry Akire. Mwache mke wangu. Mume wangu alitaka kunitetea, lakini kilichomkuta ni Mungu ndiye anajua. Alipigwa risasi ya mguu na Rali Akile ambaye alimchimba mkwara akisema, utalipa hii dhambi. Your stupid daddy anadhani kwamba sitaweza kumkamata. I know. I know. Alinimsogelea akaniwekea bastola kichwani. Hapana, ni uweni mimi. Nikajaribu kumtetea mume wangu, sikupenda kuona akiwa anauawa mbele yangu. Nisikilize binti. Huyu mpuuzi babake ametoroka na mali zetu. Lali alikuwa akifoka huko akifyatua risasi nyingine ambayo ilipenya katika bega la mume wangu. Please, msimuue mume wangu, msimuue. Niko tayari kufanya lolote lile ila awe hai. Unaweza kuniletea Romeo hapa? Ameenda wapi? Naweza, lakini msimuue mume wangu. Nilizidi kujilalamisha tu pale. Lali Arike alikaa kimya kwa kipiga hatua hadi nilipokuwa. Alisimama mbele yake akanitisha kama alikuwa anataka kunipiga busu hivi. Nikapandisha uso wangu, akaniambia, unaweza kumleta Romeo? Naweza kumleta, ninachotaka mume wangu awe salama. Wale, kama naweza vizuri. Basi mwachie mume wangu. Mume hawezi kutoka hapa mpaka apatikane Romeo. Yuko wapi? Romeo amekimbilia Tanzania. Sasa una masaa 336 kumtafuta Romeo. Please leave him alone. Amri ni moja tu. Ili mume wako asife basi tulete Romeo hapa. Sisi hatuwezi kwenda Tanzania kumtafuta, lakini wewe unaweza kwenda huko na kumpata. Unamtoa wapi? Hatujui, lakini tunachotaka uende Tanzania kumtafuta mpaka umpate. Usithubutu kusema taarifa hii eneo lolote lile. Tutakuwa wewe pamoja na huyu unayemwacha hapa. Maelezo ambayo sikujua yalikuwa anataka nini, yanazungumzia nini, imekuwaje hadi nipewe kazi hii ngumu ambayo sijui ina msingi gani, yalinifikia. Nilitumwa na Lali Akile kumtafuta mtu anayeitwa Romeo huku nikipewa picha yake. Hii ilikuwa ni amri na sio ombi, kwani iliambatana na sharti kwamba endapo kama nitashindwa kujua kuhusu Romeo alipo na kumpeleka kwao, basi umauti ungenifika na hata mume wangu pia angefariki. Baada ya kutoa agizo na amri, walinitoa katika chumba kile na kumwacha mume wangu, kisha wakanielekeza nini ambacho nifanye. Nisithubutu kusema kwa mtu yoyote yule kama niko katika misheni mpaka hapo ambapo nitabahatika kujua wapi Romeo yupo na kumfikisha katika mikono yao. Nilijuta. Nilichukuliwa nikiwa nimefunikwa kitambaa usoni ili nisiweze kuona wapi na kwenda. Kiza kikawa mbele yangu. Majira saa 9 usiku, baada ya siku mbili kupita, ndo nilifunguliwa kitambaa usoni, nuru ikapata kung'ara ndani ya uso wangu. Sasa nilikuwa nimeona jiji la Kinshasa kwa mara ya pili. Ilikuwa ni majira ya jioni yenye utulivu ndani yake. Hapa ni katika hoteli ambayo mwanzo kabisa mimi na mume wangu tulipaswa kufika, yani hapa hotelini nilikuwa nimejua na Hassan kwa mara ya kwanza. Wale watu walikuwa wamenipatia vifaa vyangu ikiwemo simu yangu na kunisisitiza kwamba napaswa kuondoka haraka iwezekanavyo katika siku inayofuata na kumtafuta Romeo nchini Tanzania, huku akinisisitiza kwamba kubaki Kinshasa kwa nia ya kutaka kumkomboa mume wangu ni kuhatarisha maisha yangu na yake pia. You have used the 42 hours out of 336 you were given. Make sure you complete your task on time before you lose your husband. Ilikuwa inamaanisha kwamba umetumia masaa 42 kati ya 336 ambayo ulikuwa umepewa. Hakikisha unatumia muda wako vizuri kukamilisha kazi yako ili kuweza kumuokoa mume wako. Kisha nilitaka niingie ndani ya hoteli, nami nikafanya hivyo. Masaa 366 niliyopewa ni sawa na wiki mbili, kwa hiyo nilikuwa na siku 14 katika mikono yangu ya kuhakikisha na kuwa nampata Romeo. Kwa bahati mbaya tayari nilishatumia siku mbili ambapo kutoka Goma mpaka Kinshasa. Mikononi nikabakiwa na siku 12 ambazo ndizo zitaamua kama mume wangu awe hai ama afe. Kwa mfu sikutaka hilo litoke. Hivyo nikawa tayari kumtafuta mtu anayeitwa ama kufahamika kwa jina la Romeo. Nikaingia hotelini na kutafuta chakula kizuri nikala, maana nilikuwa na njaa ya kufa mtu. Wakati nakula, amani ndani ya moyo wangu ilikosekana kabisa. Ladha ya chakula sikuihisi. Nawezaje kula chakula kitamu ikiwa mume wangu yuko akiteseka kule msituni, ametekwa na kupigwa risasi na wale watu? Nikajikuta nikiwa naacha kula na kuelekea bafuni kwa ajili ya kusafisha mwili wangu. Nikiwa bafuni, taswira ya Rali Alike ilijaa mno katika chumba. Niliona ukatili wake mbele ya mume wangu. Niliumia mno moyoni. Basi nilioga fasta fasta. Nilipomaliza kuoga nikawa nimerudi kitandani ambapo nilikuwa nimetazama tiketi ya ndege yangu. Chozi likawa limenidondoka na kulowanisha tiketi. Nililia kwa hasira kama nimekabwa. Ah! Yote ilikuwa ni katika kupoza machungu tu juu ya kile nilichopitia. Ni kweli nilikuwa nimetumwa kazi, lakini ningewezaje kurudi Tanzania na kumwacha mume wangu kipenzi katika mji wa Goma tena akiwa chini ya waasi? Iliniumiza, ikanifanya niwaze mbali zaidi. Niwaze kubaki Kinshasa na kutafuta njia mbadala ya kumtoa mume wangu kuliko kuondoka. Maumivu yana kawaida ya kumfanya mtu achukue maamuzi ambayo hakuyapanga hapo mwanzo. Maumivu yanaweza kubadilisha kila mmoja akiwa ameamua kuyafuata na kuchukua hatua. Ndicho kilichotokea kwangu, kwani baada ya kuwaza kwa muda mrefu niliona sina sababu ya kurudi nyumbani. Nataka kurudi tena Goma ili kumkomboa mume wangu. Nilichokifanya ni kutoka nje hadi alipokuwa mhudumu. Nilisimama mbele yake naye alihisi kama vile amejua nini lengo langu, kwani alinitazama kwa jicho la udadisi. Unamjua yule mtu ambaye alinifuata siku ya nakuja hapa? Nikamuuliza mhudumu wa kike wa ile hoteli ambaye yeye alinipokea. Nikamwona mhudumu akiwa anaangalia kulia na kushoto, kisha akanifuta chemba. Tulisogea katika eneo lilikuwa limejificha, akanong'oneza. Umemkosea nini Lali Arike? Sijamkosea, amemteka mume wangu. Lali ni mtu hatari sana. Anaweza kuteka huu mji kwa muda wa sekunde tu. Naomba nisaidie, nampataje mume wangu? Amekwambiaje? Ili mume wangu awe huru basi nirudi Tanzania kumtafuta mtu anaitwa Romeo. Romeo Diaz? I think him. Itakuweka matatizoni zaidi. Vyema ukapambana kumpata mume wako kuliko kumpata huyo mtu. Who is him? Askari wa Kitanzania ambaye alikimbia kesi ya kubaka, akaja kuishi Kinshasa. Anamiliki gang la kihalifu na ni moja kati ya watu hatari sana kuwahi kuwepo katika mji huu. Anaendesha mauaji na kumiliki migodi kila kukicha. Do you know much about him? Please help me. Akamwonyesha kwamba unajua zaidi kumhusu, nisaidie tafadhali. Sina msaada, lakini kama ukiweza basi mtafute mtu anaitwa Alex Max. Anapatikana Kinsuka. Mhudumu alikuwa amenielezea kisha akaondoka. Nikabaki njia panda, maana hata nilipotaka kumuuliza zaidi nafasi hiyo nilikosa. Moyoni nikawa nimejiambia nina nafasi mpya kuanza kutafuta ukweli juu ya mume wangu. Ukweli kumhusu mtu aliyekuwa anaitwa Rali Arike pamoja na Romeo. Nilikuwa nimerudi chumbani kwangu na kujipumzisha. Usingizi ukaja kando yangu, ukatuama katika mwili wangu. Nililala. Jua la asubuhi lilipenya katika macho yangu, nilikuwa nimeanza kuumiza macho yangu hadi nilipokuwa nimekurupuka kitandani. Ilikuwa yapata majira ya saa 1:30. Hali ya hewa haikuwa nzuri sana katika jiji hili. Wingu kubwa na zito lilikuwa limetanda angani. Nilitupa jicho kutazama kama mji umechangamka. Watu walikuwa wanapishana barabarani kama kumbukumbu walikuwa wamefunguliwa na mvua. Walikuwa wanaelekea wapi sijui. Walitoka wapi sijui. Wengi walikuwa wamevalia makoti makubwa, huenda ni kutokana na hali ya hewa ya siku ile. Nikiwa nawaza, simu yangu iliingia notification, nikautazama. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Kendrick ambaye alinitafuta kwa njia ya WhatsApp. Vipi, mbona mwenzako apokee simu zangu wala simpati WhatsApp? Ujumbe huu uliniumiza sana, kwani nilishindwa cha kumjibu, machozi yakanidondoka. Nikajikuta nikiwa namdanganya. He's so busy mom, but everything is okay. Nikimaanisha kwamba yuko busy tu mama, kila kitu kiko sawa, lakini hata hivyo nilipoteza simu na imani atakutafuta baadaye. Nikatuma ujumbe nikiwa nalia. Nilijua kabisa naongopa, lakini ningefanyaje? Ilitakiwa kuwa hivyo. Dakika 15 mbele zilikuwa zinanisubiria ili kuondoka katika mji huu na nchi ya Kongo, lakini sikuwa tayari kwa hilo. Nilichokifanya ilikuwa ni kujiandaa. Nikavaa koti kubwa la baridi, kisha miwani yangu mieusi na skin jeans nyeusi. Niliangalia mezani kitu kitachonifaa. Niliona kuna kisu. Nilikibeba na rasmi nikawa nimeingia mtaani. Taxi ilinibeba na kunipeleka katika eneo linaloitwa Ponte de Kinsula. Katika eneo hili kuna kidaraja kidogo ambacho hupitisha maji kutoka katika mto Binza. Nilikuja katika eneo hili kwa lengo la kumuulizia Alex Max. Kuna mwanaume alikuwa amenijibu mara baada ya kumuulizia. Alinijibu kwa lugha ya Kifaransa. Ana mtaka nani huyo? Sauti nyingine ya kiume ilikuwa imesikika nyuma yangu. Niligeuka na kumtizama. Mwanaume jitu la mtu miraba minne alikuwa yuko nyuma yangu akiwa na kipini puani, tatu kila sehemu ya mwili wake. Alionekana kama mbabe wa eneo lile, kwani hata yule kijana alisogea nyuma. Nifuate, aliniamuru, nami sikupinga. Nilipiga hatua hadi alipo tukaongozana.
Nilikuwa na hofu, akiwa mbele mimi nyuma, hatua kwa hatua nikiwa natembea taratibu, tulifika hadi katika eneo jingine tofauti kabisa na pale. Niliona kukiwa kuna kundi kubwa la vijana ambao hawakuzidi miaka 28. Walikuwa wanatengeneza mabomu ya asili wakiyafunga vyema katika makopo. Unataka nini? Alex Max alikuwa ameniuliza akiwa ananikata jicho zito. Sikumuogopa nikamjibu, nahitaji msaada wako. Umetoka Tanzania? Yes. Romeo amekutuma? Unamfahamu Romeo? Who are you? As I said before, nahitaji msaada wako. Upi? Larry amemteka mume wangu. Nimeelekezwa nije kwako. Kwa hiyo hujatumwa na Romeo? Romeo Diaz? Kwa hiyo hujatumwa na Romeo? Romeo Diaz? Yeah, but I need him to ili kumpata mume wangu. Nikamjibu. Niliona Alex Max alikuwa anakaa kimya kwa muda pasi hata kuzungumza lolote. Sijui alikuwa anatafakari nini, lakini alinifokea. Sina msaada, unaweza kuondoka. Nilijaribu kumshawishi anisaidie ili niweze kumpata Romeo, lakini hatukuelewana. Na alipoona na mshawishi zaidi alikuwa ameanza kutumia Kifaransa, lugha ambayo kwangu siwezi kabisa. Alinifokea na kunifukuza. Kiza kilizidi kutanda mbele yangu, matumaini ya kumuona barafu wa moyo wangu yalizidi kutokomea kila kukicha. Nilijiona sina tena msaada, maana mtu ambaye angenipa msaada ndio hivyo tena amenifukuza. Kiukweli nilijikuta nikiwa nachoka mno. Sikuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana naye. Nikarudi tena hotelini kwa mara nyingine ili nipange naanzia wapi kumtafuta mume wangu. Ilikuwa ni majira ya jioni, mwili wangu ulikuwa unashindwa kufanya maamuzi yoyote yale. Simu kutoka Mama Kendrick iliingia katika simu yangu, lakini sikudiriki hata kupokea. Nilikuwa na wasiwasi. Namjibu nini? Niliamua kuipuuza na kujidondosha kitandani nikiendelea kutafakari. Nikiwa chumbani nawaza nini cha kufanya, ghafla aliingia mhudumu na kuweka chakula juu ya meza. Akanitazama kwa kidadisi macho yangu na aliniuliza, umefanikiwa? No, hajanipa ushirikiano. Hakuna mtu atakayekupa ushirikiano. Anaogopa kufa, huenda Romeo akijua unamtafuta atakutafuta. Atajuaje sasa? He's a king in Kinshasa. Hata Alex Max huenda atabanwa na kukutaja. Alikaa kimya kidogo, niliona akichezea simu yake na kwa muda fulani hivi kabla ya kurudisha macho yake kwangu na kuendelea. Walikuja kuuliza, nikamwambia umeondoka na chumba umekabidhi kwa mtu mwingine. So wanahitaji nini? Inaonyesha wanataka kujua kama umeondoka kweli au la. But Romeo Diaz ni nani kwenu? Sijui kuhusu huyo mtu. Naona unasema kwamba nimtafute tu. Unapaswa kuniambia ukweli. Na huu ndio ukweli. Ukweli? Yeah, simjui, but they gave me a photo of him. Akamwonyesha kwamba walinipa tu picha yake. Nilimwambia nikiwa natafuta wapi nilikuwa nimeweka bahasha. Nilipoiona nikatoa picha. Macho yangu yalimuona mwanaume ambaye amefanana na Kendrick kwa asilimia 89, kuanzia ndevu, muonekano wake kimwili na hata namna jinsi alivyokuwa ameweka midomo. Inawezekana kwa ni babake. Nikajikuta nikiwa nawaza kwa sauti, nikatoa simu yangu na kuitafuta picha ya mume wangu hadi nilipokuwa nimeipata, nikajikuta nikiwa napayuka. Yes, ni yeye. Babake nani? I mean babake Kendrick. Yeah, I mean mume wangu. Yes, Kendrick. Kigumizi kilinikuta maana sikutaka kusema ukweli. So huyo ndo mtu ambaye mlikuja kumtafuta, si ndio? Yeah, is him, but sijajua kama ni yeye kweli. Of course wamefanana. Yes, tunafanyaje sasa? Hakuna njia nyingine ya kusaidia zaidi ya hii. Akarudisha picha katika mikono yangu akanitazama usoni. Unapaswa kumkomboa mume wako kwa namna yoyote ile. Aidha kupigana na waliomteka mume wako au kumtafuta Romeo hadi unampata. Unamesha rudi Tanzania. Romeo hawezi kwenda Tanzania. Never. He's here in Kinshasa. Akaonyesha kwamba yuko hapa Kinshasa. Nahisi naenda kumpoteza mume wangu. Namhitaji Kendrick akiwa hai. Kwa sasa hivi fikiria wapi utakaa na wapi utaanzia kumtafuta mume wako. Vinginevyo hawa watu wanaweza kukuua. Larry sio mtu wa masiara hata mara moja. Jifikirie kama unarudi Tanzania it's okay, na kama unasema kwamba utabaki hapa it's okay pia. Ninachohitaji ni kumpata mume wangu akiwa hai, siwezi kurudi Tanzania. Naweza kusaidia kama ukiwa tayari. Naitwa Nzinga Yona. Aliniambia huku akiwa anajitambulisha kwa tabasamu akinionyesha mkono wake. Ruthi Mwaisa. Nami nikamjitambulisha. Huu ndio ukawa mwanzo wa maisha yangu katika jiji lililokuwa limejaa wahuni, watemi na madoni wa kila aina. Jiji linalosambaza madawa kulevya na kupitisha dhahabu kila kukicha kwenda ughaibuni. Jiji aliloliacha nguli wa muziki wa rumba Papa Wemba. Jiji lililomshinda Nyoshi Elisadati. Jiji lililotabiriwa kuwa na utajiri linaloteketea kwa moto kila kukicha. Ukawa mwanzo wa maisha yangu katika jiji lenye watu zaidi ya milioni 12. Mwanzo wa maisha yangu na Nziga ndani ya jiji la Kinshasa. Nikaenda kuishi kwake. Alikuwa anakaa na mama yake aliyekuwa anaitwa Misiona.
Misiona alikuwa anaugua maradhi ya saratani ya mapafu, lung cancer. Mara nyingi alikuwa anapenda kuvuta sigara licha ya binti yake kumkataza, lakini alikuwa mbishi. Alishaathirika na matumizi ya sigara ambayo yamempelekea kuingia katika maradhi. Umri wake ukinipa namba kati ya 47 hadi 60, basi nitakwambia alikuwa na miaka 50. Hakuzidi hapo. Tabia yake ya ucheshi ilikuwa katika mdomo wake, mwanamke mpole ambaye ndani ya moyo wake kulikuwa kuna kisasi kizito dhidi ya mtu aliyeitwa Rali Alike. He killed my husband. Akamwonyesha kwamba alimuua mume wangu. Sauti ilikuwa imejaa maumivu ilitoka katika kinywa cha Misiona akinisimulia kuhusu mtu aliyeitwa Rali Alike. Maelezo yake ya lugha ya Kiingereza yalimaanisha kwamba Rali Alike amemuua mume wake. Nilipotazama kwa umakini nikagundua moyoni mwake alikuwa na lundo la maumivu, hasira na kisasi dhidi ya Ali Alike. Kwani hata wakati tunapata chakula cha usiku hakuonesha kufurahia kile chakula. Kama unaweza kumpata nitafurahia, Yona aliniambia akinitazama usoni. Akaniuliza, unaitwa nani? Ruth Mwaisa. Unaenda katika misheni ngumu sana. Utawezaje? Mama, ninachohitaji ni mume wangu. Namtaka ye nirudi naye nyumbani. Mshindi ni yule anayeamua kuweka uoga pembeni. Hauwezi kuwa mshindi kama ukiwa muoga. Na imani utashinda. Alinipa moyo akiwa anahamisha macho kutoka katika uso wangu mpaka kwa binti yake. It's my time now. Nziga naye alichangia. It's my time now. Nilijiuliza moyoni, anamaanisha nini? Ni muda wake kivipi? Majibu nilikuja kuyapata mara baada ya kumaliza kula chakula na akaingia katika chumba chake. Nikakutana na mwanga hafifu kutoka katika chumba nilikuwa natumia umeme ulitopokea wakati tulikuwa tunaingia katika chumba chake, na alikuwa amesogea katika chemli ile na kuongeza mwanga. Chumba kizima kikatawaliwa na mwanga. Macho yangu yakasafiri mpaka ukutani ambako nilikutana na picha mbalimbali akiwa amezibandika kwa ustadi wa hali ya juu sana. Picha hizi hazikuwa za ndege, wanyama ama maua, bali zilikuwa ni za watu, wengi wakionekanika ni wanaume. Chini ya picha hizi kulikuwa kuna meza kubwa ambayo alikuwa ameweka karatasi kwa inaonyesha mchoro mithili ya ramani. Nilitazama karatasi ile, sikuambulia kitu. Muulizaji hakosi kitu bwana. Nikamuuliza, ni nani hawa? Nzige hakujibu lolote ile zaidi, alikaa kimya, akapiga hatua hadi ukutani huku mkononi akiwa ameshika peni. Aliweka alama kwenye picha moja, akarudi tena mezani na kuchukua peni pamoja na mpira. Akarejea katika picha mbili, kila mmoja alichoma pini na kuunganisha na mpira. Akarudisha macho kwangu. Bila mipango thabiti hatuwezi kumpata mume wako wala kulipa kisasi. Unamaanisha hawa ni sehemu ya watu wanaomshikilia mume wangu? Ili umfikie Rali Alike unatakiwa uwamalize hawa. Kila mmoja na kikundi chake ambacho kipo chini ya Rali. Mbona wengi sana? Rali ni mtu hatari sana katika jiji. Muuzaji wa madawa kulevya anayeshirikiana na wazungu katika kuwauzia silaha waasi huko msituni ili wazidi kuangamiza Kongo. Sorry, amezaliwa Kongo? Yes, amezaliwa hapa, amekulia hapa na sasa anaua watu akiwa hapa hapa. Kwa hiyo na hao hapo hapa pa Kinshasa. Yeah. Mfano huyu jamaa ambaye anaitwa Romeo Diaz. Yes. Alikuwa ni sehemu ya wafanyakazi wake. Alimpa mgodi lakini Romeo aliuza. Inasemekanika kwamba amekimbilia Tanzania lakini sina uhakika huo kwa sababu kule alifanya pia uhalifu na ndo akaja huko. Umejuaje? Nilimuuliza. Being a while now. A while. Alikaa kimya, hakuzungumza lolote ile zaidi ya kukuna kichwa chake kwa sekunde kadhaa, akanitazama huku akiwa anaweka tabasamu. Ghafla nikaona Nziga akiwa anaangua kicheko kidogo pasi hata na kujibu swali lolote lile. Alitoa picha nyingine ya msichana wa makamo. Aliweka juu ya meza kisha akatoa bastola katika kiuno chake na kuweka juu ya meza. Nikashtuka. Kumbe mpaka Nziga ambaye nilimchukulia kama mhudumu anao mguu wa kuku. Hey. Alipiga hatua hadi sehemu ambayo kulikuwa na mkoba. Niliona akiwa anatoa sigara, akaweka mdomoni. Akarudi tena karibu yangu na kutoa kiberiti chake cha gesi akawasha. Sigara ilipokea moto, ikawaka kidogo kabla ya kuzima. Ilikawaka kidogo kabla ya kuzima na sasa ilikuwa inatutumuka vilivyo. Midomo ya Nziga ilipokea sigara kisha ikapiga pafu la kwanza, la pili. Akanitazama na kuniuliza, unatumia? Hapana. Inaonekana hauna stress eh? Asipendelee tu stress niko nazo za kutosha tu hapa. Okay. Makundi mengi ya kihalifu katika mji yanadhaminiwa na Lali, mpuzi mmoja ambaye ameniweka katika maisha magumu hadi muda huu. Ina maana serikali haimuoni? Kwa nini wasimkamate? Vipi hakuna usalama wa taifa au UN au AU hawaoni hili swala? Wanaona? Alivuta maneno na kukaa kimya. Alikuwa anafikiria nini sijui. Nilisha kumtazama mpaka aliporudi katika mstari wa mazungumzo.
Wote waliowataja wanakuja hapa kuiba madini na kuondoka. Wanatuacha tukiendelea kuuana wenyewe kwa wenyewe. Meza hutatua migogoro yote duniani. Swali ni je, wao hawawezi kukaa chini na kutatua migogoro? Kwa nini watumie silaha? Maybe inatokana na kitendo cha waasi kutumia silaha. They are not like us, akimaanisha kwamba hapo kama sisi. Nziga aliniambia katika sauti ya upole sana, mdomo wake ukitetemeka wakati akiwa anatamka maneno haya. Machozi nayo hayakuwa mbali, yalianza kumlenga. They are not like you. What the meaning of that? Akamaanisha kwamba hawako kama nyinyi. Nini maana yake? Wao wanapigana kisa dini, lakini dunia nzima inapaza sauti na kutaka wawe huru. Kisa tu huyu anasema wewe dini yako sio sahihi, mwingine anampinga, basi dunia nzima inakuwa inapiga kelele. Lakini nani ambaye anaongea kuhusu Kongo? Since the conflict began in late of 90s, more than 6 million people have died as a result of the war. Have you seen them before? Akamaanisha kwamba tangu mgogoro umeanza mwanzoni mwa miaka ya 90, watu zaidi ya milioni 6 wamefariki dunia kutokana na vita. Ulishawahi kuwaona kabla? Waafrika hawana upendo na sisi. Wanadhani kwamba sisi ndugu zao, ila ndugu zao ni wale wanaovaa makanzu na suti. Hauwezi kubadilisha rangi ya ngozi hata ujichubue vipi, lakini dini unaweza kubadilisha. Kwa nini uamini kwamba ni ndugu zako kisa mpo dini moja? Nziga alikuwa ameongea akiwa anatokwa na machozi. Alipiga ngumi ukutani kwa hasira sana. Nikaenda kumshika na kumzuia, lakini hakuacha kulia chini chini. Kilio cha kwake kiliniumiza sana moyoni mwangu. Niliumia mno, nikajikuta nilikuwa nashindwa hata kuelezea. Nilimpoza japo nilikuwa najua isingekuwa kitu. Lakini hii ni ardhi yenu, mnapaswa kuipigania wenyewe. Watu watakuja kuwapa msaada. Nani wa kutupa msaada ikiwa wao ndio ambao wanashirikiana na waasi? Hakuna. It's all drama. Mbona hata hizo vita zingine zinapigwa na huko nje, lakini kila mmoja anapaza sauti? Kwa nini sisi tusipaziwe sauti? I don't know much about your side, but I can feel your maumivu yako ulionayo. Anaitwa Alphonsine. Akanyosha kidole katika picha ya msichana iliyoko ukutani. Ni memba Kuruna. Anaweza kutusaidia kupata silaha. Alikaa kimya. Macho yake kama endelea kutazama picha ya Alphonsine mpaka alipokamaliza, kisha kama nirudia na kuniambia, huyu ndio binti wa Romeo Diaz. Anasimamia biashara zote za baba yake. Kila kitu kipo chini yake kwa sasa. Baada ya kuniambia ni binti wa Romeo, ikanibidi niwekeze macho yangu katika picha ile. Nilitazama picha ya Alphonsine kwa umakini wa hali ya juu sana. Alikuwa amefanana na Kendrick kwa kiasi kikubwa mno. Nikarudisha macho kwa Nziga na kumuuliza, kwa hiyo tunaenda kuomba msaada kwake? Anaweza kutusaidia kumkomboa Kendrick katika mikono ya waasi? Hapana. Kwa nini? Hilo hatuwezi kusubutu kufanya kwa sababu Alphonsine anazo habari kwamba ana ndugu yake nchini Tanzania. Hajawahi kupenda habari hiyo kamwe. Akijua kama mimi ni mke wa Kendrick anaweza kuniua kabisa. Na nina wasiwasi huenda anajua kwamba ndugu yake yupo mikononi mwa Ralialik. Kivipi? Au wanashirikiana? Sio rahisi sana kwa Alphonsine asijue hili swala. Lazima atakuwa anajua. Kwa hiyo tunafanyaje? Hakuna njia nyingine ya kumpata mume wako kama sio hii ya kupambana na Ralialik. And then he killed my dad. Akamaanisha kwamba hata hivyo alimuua babangu. Oh, sorry. Kumbe ameanza kuua muda tu hadi babako naye kauawa na Rali. Ni mtu mbaya sana. Babangu amemfanyia kazi kwa zaidi ya miaka 23, lakini mwisho wa siku alimuua kwa kumchinja mbele yetu sisi. Aliniacha yatima akaondoka na pacha wangu. Nilikuwa mdogo na nisingeweza kufanya lolote lile dhidi yake. Nziga alinisimulia. Niliwaza kama pacha wake yupo katika mikono ya Rali moja kwa moja, pacha atakuwa ni upande wa adui. Je, atatutambua? Atatupa msaada? Itakuwaje? Sikupata jibu zaidi ya kumtazama Nziga ambaye alipiga hatua hadi katika kibegi kingine hivi ambacho kilikuwa ukutani. Alichukua na kukiweka juu ya meza. Alipekua mpaka alipokuwa amepata picha akanikabidhi. Nilitazama ile picha, ilikuwa ni picha ya familia ambayo nilimuona nayo Nziga, Misiona pamoja na mtoto mwingine hivi wa kike ambaye alifanana na Nziga akiwa yuko pembeni ya mwanaume. Akaniambia, this is my dad, akimuonyesha kidole, and this is my twin, akimuonyesha kwamba naye huyu ni pacha wangu. Pole sana. The weight of his sin will demand its due. Akimaanisha kwamba atalipa kwa dhambi zake. Aliniambia na kubeba mkoba wake tukawa tumeondoka. Basi bwana, katika jiji la Kinshasa watu walikuwa wengi, lakini wingi huu ulitokana na mkutano ambao ulikuwa unaendelea na Mheshimiwa Rais alikuwa akihutubia. Nziga aliniambia tusikilize japo kwa ufupi.
Tulifanya hivyo, ila jambo la kushangaza ni kwamba mwenzangu alikuwa makini sana kutazama kulia na kushoto. Aliangaza hadi alipokuwa amepata shabaha yake, akasema, nifuate. Amri nilitii. Tuliongozana hadi kwenye moja kati ya karakana ambalo lilikuwa liko nyuma ya ghorofa kubwa. Alisimama kwa muda. Kuna kijana ambaye alikuwa amekuja na kumpekua mwili mzima. Aliongea naye Kifaransa kabla hajanigeukia na kuniambia, twende. Tuliongozana na kijana hadi eneo ambalo lilikuwa na godown. Tulizama ndani. Sakafu ilipokea miguu yangu nikiwa ninatetemeka sana. Chini ya sakafu kulikuwa kuna damu zilikuwa zimetapakaa hadi nikajiuliza ina maana kwamba watu wanaokaa katika eneo hili hawazioni hizi damu. Nikamtazama Nziga akiwa kama kiongozi wangu, akanong'oneza, don't talk, Kiswahili chako kinajulikana. Tulizidi kuzama ndani. Ndani mlikuwa na machata ya kila aina katika kuta. Chata zote zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kifaransa. Niliishia kutazama huku na kuzungukwa na kundi la watu kubwa la vijana. Tukiwa tumezungukwa, kuna msichana alikuja, hakuzidi miaka 30, lakini alikuwa na bunduki mikononi kwake pamoja na mkanda wa risasi nyingi mno. Alphonsine, Nziga alikuwa ametaja jina la yule mwanamke huku akimtizama. 80% ya sura ya mume wangu ilikuwa kwa Alphonsine. Walifanana macho, kimo na hata namna jinsi alivyokuwa amesimama. Niliona akinitazama kwa umakini wa hali ya juu sana. Jicho lake lidadisi katika kila pembe ya mwili wangu. Sijui alikuwa amehisi kitu. Aliniuliza, nani huyo? Okay, anaitwa Ruth, mshikaji wangu. Nimemfananisha na nani? Nziga alikuwa ameuliza huku akiwa ananikanyaga katika mguu kama ishara ya kunitoa hofu. Alphonsine alipiga hatua hadi karibu yangu akanitazama kwa umakini mno. Alinigeuza shingo yangu akapekua baadhi ya maeneo. Nilitamani kukimbia ila Nziga alinionyesha ishara ya kutokuwa na uoga. Nikamuelewa. Baada ya kunikagua kwa muda mrefu, alimgeukia Nziga na kumuuliza, unataka nini? We need guns. Guns? Akamwonyesha kama anahitaji silaha. Silaha? Yeah. Kuna manzi ameingia kutoka Tanzania, amekuja hapa. Nikahisi ni huyo. Alikanitizama. Nimesikia hiyo habari lakini huyu ni mshikaji wangu tu. Kuna boya kazingua ndo tunataka kwenda kumfundisha kazi. Alphonsine alitutaka kuongozana naye nasi tukawa tumefanya hivyo. Tulitembea hadi katika chumba ambacho kilikuwa kimefungwa. Ndani ya chumba hichi nilizisikika sauti za mtu akiwa analia kwa maumivu makali sana. Ilikuwa ni sauti ya kiume. Nani? Sijui. Kwa nini analia? Sijui pia. Dakika mbili mbele mlango umefunguliwa na tukawa tumeingia ndani. Mbele yangu nilikutana na miili ya watu kama sita hivi kimelala chini. Washauawa. Wapo ambao walikuwa wamekatwa mikono, wengine vichwa, wengine hawakuwa na jeraha lolote lile katika miili yao, lakini hawakuwa tena na pumzi. Muue huyo, amri. Alphonsine alimamlisha kijana wake kufanya kazi. Nikashuhudia mwanaume akimiminiwa risasi zaidi ya 10 katika mwili wake. Kwa mara ya kwanza nilimshuhudia mtu anakufa mbele yangu, tena kwa kuuawa kwa risasi nyingi vile. Nafsi iliniuma, nikatamani kumjua Alphonsine ni nani. Kwa nini anafanya mauaji vile? Nikashindwa kufanya hivyo zaidi, nilikuwa natazama kile kinachoendelea. Unaweza kuchagua silaha unayotaka, alimwambia Nziga akiwa anafungua kontena lenye silaha. I say, sijui silaha walizitoa wapi, lakini ndani ya kontena kulikuwa na silaha zaidi ya 100. Silaha mpya za kisasa zilikuwa zinapatikana kwa Alphonsine. Tulibahatika kuchukua kile ambacho tumekipata kisha tukawa tumetoka zetu nje. Tukaingia katika gari yetu. Nziga aliniuliza tukiwa tunaendelea na safari, unajua kutumia silaha? Hapana. Unajua nini? Kupika, kuchati na marafiki zangu and even swimming. Mbona nacheka? You need to be strong. Kongo sio ya watu wanaopenda kuchati wala kuogelea. Kongo ni ya waasi na watu majasiri. Kongo ni ya vita na visasi. Ina maana wewe ulifundishwa? Unataka? Alisita baada ya kuona mbele kukiwa kuna gari kama sita hivi zikiwa zimeziba njia. Aliniambia, unaona wale mbele yetu? Ni vijana wa Alphonsine. Na Isa ameshtuka na kujua kwamba ni nani. Hawezi kutuacha hai, atatuua. Ni bora tubakie kwake. Tumwambie ukweli, pengine atusaidia. Unataka kuwe pamoja na mume wako? Kumbuka nimekuambia hapendi kusikia babake na mtoto mwingine, atakuua. Lakini mimi sijui kutumia bunduki. Vipi nitapambana na wale watu? Peke yako si watakuua? Nimekwambia ukiwa Kongo fahamu upo katika uwanja wa vita, muda wote kuna risasi zinasikika. Utaanza leo kutumia, iwe unajua ama hujui. Hakika bora ya ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama. Simameni. Ilikuwa ni amri. Amri ilikuwa imetoka na Alphonsine ambaye alikuwa na genge lake. Wote walikuwa wameshika silaha za kisasa kabisa katika vita na wapo mbele yetu. Nikajikuta nikiwa na tamaki, natoa macho na wala sielewi nini kinaendelea. Kojo saa ngapi nisinitoke? Niliwanisha chupi nisiwe muongo. Niliwatizama vizuri wale vijana, nikapata kugundua Alphonsine hakuja katika eneo lile kwa amani. Itakuwa amepokea amri kutoka babake.
Tajiri na bilionea katika jiji la Kinshasa ambaye nilipewa kazi ya kumtafuta mpaka nimpate. Teke gani? Tukifa it's okay. Tukiwa hai ni sawa pia, lakini tusikamatwe kizembe. Hii ilikuwa ni kama amri, kwani nilipewa bunduki na Nziga. Kwa mara ya kwanza nikashika bunduki na nilikuwa napaswa kujitetea mbele ya wifi yangu Alphonsine. I say, noma na uchebe. Basi bwana, Nziga alikuwa ni mtaalamu wa kurusha risasi. Niliona akiwa anafiatulia vijana aliongozana nao Alphonsine. Mmoja alipigwa risasi na kudondoka chini akafa, mwingine naye hivyo hivyo alimuua. Ilikuwa ni kama game natazama ama filamu hivi. Mbele yangu niliona vijana wakiwa wanakuja na kutaka kunishika, lakini nikajitetea. Asikuweza kutumia bunduki. Nilichokifanya ilikuwa ni kukunja ngumi. Nguvu sikuwa nazo, ila ujasiri wa kufanya kile ambacho nimekusudia nilikuwa nao mzuri sana. Mama, alilalamika kijana mmoja ambaye nilimpiga ngumi katika kifua. Mwenzake alipotaka kunifuata nikamlukia naye akadondoka chini. Shingo yake ilikuwa ni mali yangu aise. Nilimng'ata mpaka damu zikaanza kumtoka. Nikamwachia. Kuja kutamaki nilijikuta niko na ngozi katika mdomo wangu na damu zilikuwa zimetapakaa kila sehemu. Maskini. Kijana alijaribu kujitetea kutetea wake, lakini tayari Mungu alikuwa amemtaka kurudi kwa Mungu wake. Alipoteza maisha taratibu. Kama masiara eti nilianza kuwa mafia katika nchi ya watu. Nikaanza kuwa kama wao. Kijana kafariki na sasa wengine walikuwa wanakuja kwa wingi ili kunidhibiti. Nami nikajiweka ngangali ili kukabiliana nao, lakini ghafla nikashikwa mkono na kuvutwa kwa nguvu. Tuondoke, aliniambia Nzige ambaye alikuwa amenipa begi ambalo lilikuwa na bunduki. Nikaliweka mgongoni, tukajificha nyuma ya gari na kuanza kurusha risasi kushindana na Alphonsine ambaye naye alijibu mapigo. Tuliangalia kulia na kushoto, mpenyo ukapatikana, tukawa tumekimbia mbio kuwahi eneo jingine. Milindimo ya risasi nyuma ya masikio na mbele ya macho, sauti za watu wakilalamika zikisikika. Sisi hao tukawa tumezidi kujibanza mpaka tulipokuwa tumepata mpenyo wa kujibanza. Tukajibanza, mwisho tukapata chocho, kisha tukawa tumeondoka mazima yani. Tulipofika nyumbani nilijikuta nikiwa natetemeka sana. Sikuamini kama nimechomoka katika shimo la mauti. Vijana Alphonsine walikuwa wameshindwa kunikamata. Hey, nimeua. Nilikuwa naogopa mno. Taswira yule kijana nilikuwa nimemng'ata meno ilinijia. Jinsi alivyokuwa amekufa nilikuwa nakumbuka wakati nikiwa niko bafuni naoga. Wakati napata chakula cha usiku nilikuwa nahisi nimefanya dhambi kubwa sana katika ulimwengu. Nilishazoea maisha ya kwetu kuua mtu ni dhambi, lakini katika jiji la vita ilihesabika kama swala la kawaida sana. Nilikuwa mnyonge sana siku hii. Nziga alitambua kwamba nilikuwa na hofu juu ya kile kilichotokea. Akanifuata na kuniambia, najua uko sawa, lakini unabidi ukubali tu kuwa upo Kongo. Unahitaji kujitetea kwa kuua wengine. Na imani Yesu atanisamehe kwa dhambi. Pole, mara zote mimi na mama yangu tumekuwa tukitubu. Inauma kuona unaua ikiwa una hukupanga, lakini utafanyaje sasa ikiwa hali imekutaka iwe hivyo? Nziga alikuwa amenieleza na kunikumbatia akaniambia, lazima watutafute. I need my husband. Watamuua. I know unahitaji, lakini kwa tulichokifanya watatutafuta. Lazima tujipange ili tujue tunakwepa vipi. Kumbuka wao wapo wengi kuliko sisi. Kuna muda nachukia kwa nini nilikubali kuja huku. Kwa nini singekaa tu nyumbani na mume wangu? I hate myself. Akimaanisha kwamba najichukia. Nilijiliza nikajilaumu kwa kuona nimefanya jambo la kipumbavu sana kukubali kwenda katika nchi ya Kongo. Sio muda wa kujilaumu tena. Tutazame mbele yetu, kuna kazi gani na nani kesho ambaye tutaenda kumwingia. Kulia hakujawahi kabisa kuwa suluhisho la matatizo. You need to solve the problem badala ya kulia. I know. Nikashindwa hata kumsikiliza Nziga kwa sababu simu yangu iliyopo mezani iliita. Nilipotoa na kutazama niliona ni namba ya mamake na Kendrick. Ilibidi nitoke nje ya chumba nikaenda kukaa pembeni kidogo ya nyumba ili nifanye mazungumzo na mama Kendrick vizuri. Mama, Aruthi, usicheze na moyo wangu tafadhali. Ops, Kendrick yuko poa wapi wakati hapatikani? Mama, he is okay. Niambie Kendrick yuko wapi? Ametoka mara moja, akirudi nitam. Acha kunifanya mimi mjinga, sijui kama unanisikia. Namtaka mwanangu na kama ametekwa tuwasiliane na ubalozi tufanye harakati za kumkomboa. Mama, kila kitu kipo sawa, tulia. Hapana, nahisi mwanangu hayupo sehemu salama. Niambie ukweli. I know una mashaka lakini is okay. Sawa. Ruthi, naomba urudi nyumbani haraka sana na mwanangu, rudi. Mama, tunarudi vipi tunamtafuta baba yake? Ina maana mjamuona? Yeah. Basi rudini. Rudini, sitaki kabisa kumpoteza mwanangu. Unanisikia? Nilikata simu baada ya kuona nazidi kuchanganyikiwa. Inabidi nianze kufundisha namna ya kulenga, kurusha risasi na kujua unapiga maeneo gani ili kumpoteza mtu.
Nziga alikuwa amesema aliyekuwa amesimama nyuma yangu. Niligeuka na kumtizama. Kwa nini tusiende kuambia ubalozi? Nadhani itakuwa ni njia bora. Hapana. Wao wanajua namna ya kuweza kutusaidia na kutufanya tuwe huru kuliko hili. Listen to me. Watu wote wanaokufa hapa usizani kwamba eti hawaoni hayo majumba ya ubalozi. Hakuna msaada utapata kama utashindwa kujipambania mwenyewe. Jifikirie, na kama utakuwa tayari kujifunza hichi ambacho ninachokwambia, unakaribishwa. Nziga alikuwa ameniambia na kuondoka. Miongoni mwa usiku mrefu katika maisha yangu, basi usiku wa siku hii ulikuwa ni mrefu sana. Nikajikuta nakaa kwa muda mrefu sana nje ya nyumba nikitafakari hatima maisha yangu. Nikafikiria kuhusu simu za Mama Kendrick akinitaka nirudi Tanzania. Sawa, narudi. Je, asiponiona na mwanae itakuwaje? Hilo likaniogopesha zaidi na zaidi. Nilifikiria kuhusu hali ya mume wangu kule msituni ambako nilikuwa nimemwacha. Ilinichosha sana. Bado yupo hai? Sijui. Amekufa? Sijui. Wamemtibia? Sijui. Nilikuwa nakosa jibu sahihi. Nikarudi ndani kulala kidogo kupumzika, basi nijue ninaanzia wapi. Kongo ni ya vita. Risasi zote zinazotengenezwa ulimwenguni zinakuja kuua watu wetu. Kongo ni ya watu majasiri ambao hawaogopi kushika silaha. Nziga alikuwa ameniambia wakati ambao tulikuwa tuko kitandani tumelala. Niligeuka na kumtizama, niliona akiwa amekaa juu ya kitanda, miguu ipo chini akitengeneza silaha. Nikamjibu, nawaza kuhusu mume wangu. Mumeo anaweza kupatikana ukiwa tayari kujitoa mwanga na kuwa jasiri. Wapi nitaanzia sasa? Kuna mtu anaitwa Nazebi Kunuani. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Rari Akile katika kambi ya Goma. Anafahamu vitu vingi sana, tunaweza kumtumia. Wapi yupo? Ngaba. Kesho baada ya mazoezi tutaingia huko. Aliniambia sikuwa na jinsi zaidi ya kumkubalia tu. Nililala na kumwacha aendelee kutengeneza silaha. Saa 11 alfajiri niliamshwa na sauti ya Nziga akanitaka kwenda kufanya mazoezi ya kulenga shabaha na kurusha risasi. Alikuwa na eneo lake maalumu ambalo lilikuwa limejificha. Alinifundisha namna ya kurusha risasi, kufyatua na kujicontrol wakati risasi inatoka katika bunduki. Mlengaji hodari huwaga hafumbi macho. Anaangalia kinachokilenga kwa umakini mkubwa sana. Hata kama ukiona nyuki ametua katika kope ya juu ya jicho lako, hutaki kumfukuza ili asikung'ate, bali wekeza macho yako katika kitu unachokilenga. Stay focused. Umejifunza wapi? Nimekulia mtaani. Nimekulia mtaani. Kila chocho katika jiji hili nalijua vizuri. Muhimu kuzingatia kile ambacho nakufundisha bila kujali ni wapi nilijifunzia. Alinisisitiza. Nilianza kujihisi ni mtu mpya. Ile taswira ya mume wangu nikimuona katika mikono ya Lali ya Rike ilianza kunijia. Nilifanya mazoezi kwa bidii sana, nikiamini kwamba siku moja nitaenda kumtoa mume wangu katika mikono ya watu waovu. Majira ya jioni tulifunga safari mpaka katika Ngaba, mji ambao ulikuwa umepoa sana. Watu walikuwa hawaruhusiwi kutoka nje ikifika saa 12 jioni kutokana na makundi ya waasi kuingia katika mji huu mara kwa mara. Licha ya kipingamizi hichi, lakini katika moja ya mgahawa ambao tulikuwa tumefikia, tulikutana na watu mbalimbali wakiwa wanapata chakula. Kulikuwa na mzee ambaye alikuwa anauza chakula muda wote. Tuliingia ndani. Ndani tulikutana na nyomi ya watu. Wengine walikuwa ni sehemu ya magenge ya kihalifu ambayo yalikuwa yanapatikana katika eneo hili. Mzee alipotuona haraka sana alikuwa amepiga hatua hadi tulipo na kusimama mbele yetu. Alimtazama Nziga na kumuuliza, "Ni wewe tena?" Yupo. Yes, lakini sitaki ugomvi leo. Na kujua, mzee alikuwa amemsihi. Okay Ruthi, na kukuta. Aliniambia na kuondoka na mwanaume mmoja kati ya wale. Mmekuja kufanyaje? Mzee aliniuliza. Sijui, lakini si umeongozana naye? Ndio. Wewe ni Mtanzania? Hapana. Mbona unaongea kama unatoka Tanzania? Umejuaje? Nimeishi pale eneo moja linaitwa Mbeku Mbagala. Oh, kumbe. Ndio. Okay. Kwa nini unatoka Tanzania? Nakuja. Nikamwambia na kuondoka. Kiukweli sikutaka kabisa kumpa taarifa zangu muhimu, maana nilijifunza kitu muhimu maishani mwako, sio ni kuto kusema mambo yako kwa mashushushu. Wakijua taarifa zako umekwisha. Nami sikuwa tayari kwa hili. Nilisogea sehemu nyingine na kukaa kwa muda wa dakika 10 hivi nikimsubiri atoke nje. Nikiwa naendelea kusubiria, kuna gari nje lilikuwa limekuja na kusimama. Nilisikia mlio wake. Shauku ya kutazama ni nani ambaye alikuwa anaingia ndani ilinifika. Niliwekeza macho yangu mlangoni kutazama, nilikuwa nimeanza kuona kiatu kikubwa cha kijeshi kikiwa kinaingia ndani. Macho nilikuwa nimeyapeleka juu. Niliweza kumuona mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa nimewakuta msituni Goma, vijana wa Lali Alike wakiwa wametia timu, na eneo la kwanza lilikuwa ni lala chini. Sauti ilipaa vilivyo, kiongozi wao alikuwa ameshamlisha. Hali ya amani ikapotea, hofu na wasiwasi vikawa vimekaribishwa. Nani afe wakati amri imetolewa? Hakuna. Sio wahudumu wala raia ambao walikuwa wanapata chakula katika eneo lile walishindwa kulala chini. Amri ilitiiwa na kila mmoja, hata mimi nikalala chini. Umemficha wapi malaya wa Kitanzania?
Kiongozi aliuliza akiwa anamtazama mzee mmiliki wa mgahawa. Hayu nafasi ya kujibu hakuipata, alipigwa risasi alikufa. Nyie mliokuwa ndani, huyu aliyelala hapa akimiminia risasi mzee ni mfano. Yeyote atakayesema hajui wapi malaya ya Kitanzania yupo atakufa kifo kama cha huyu fala. Mkwara ukachimbwa vilivyo. Hakikisheni mnatoka na yule malaya. Pekua kila mmoja humu ndani. Kiongozi akawa ametoa amri nyingine kwa vijana wake. Nikajua anayetafutwa ni mimi. Haraka sana nilikuwa nataka kusimama ili nikimbie. Wakati nilikuwa najiandaa kufanya hivyo, kuna sauti kasikika. What do you want? Sauti ya kiume ikiwa imetokea upande wa pili ambako kulikuwa na mlango. Niliweka macho yangu kutazama ni nani ambaye alikuwa anazungumza sauti hii. Alikuwa ni mwanaume asiyezidi miaka 35. Alikuwa hajavaa nguo ya juu, hivyo kifua chake kilikuwa kinaonekana vizuri sana. Kilipendeza, kilionekana kimekula mazoezi ya kutosha. Nazebi, umeanza kuwa snitch sio? Kiongozi alikuwa ameuliza akiwa na koki silaha yake vyema akimnyoshia Nazebi. Yuko wapi malaya ya Kitanzania? Umemuona? Nitakumwaga ubongo. Sema yuko wapi malaya ya Kitanzania? Unaonekana kama mbwa mdogo unabweka kwa kile unayemuona. Okay, unataka kurusha risasi? Rusha. Nzeba katamba mbele ya kiongozi wa waasi na kuuliza kwa mara mwisho, yuko wapi malaya ya Kitanzania? Hayupo. Nzeba akajibu kwa kujiamini akiwa anaonekanika hana wasiwasi wowote licha ya kunyosha bunduki. Nzebi, unatujua, hatuko hapo kupoteza muda. Tuambie yuko wapi malaya ya Kitanzania. Na Nzebi akarudia jibu lake la mwanzo. Kiongozi wa lile kundi hakuongeza neno lolote lile. Zaidi alikuwa ameenda kwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamelala chini. Alimkanyaga katika mgongo wake, akatoa kisu, akaivuta shingo yake na kupitisha shingoni, akitokea kulia kwenda kushoto. Mwisho akamchoma eneo la mgongoni. Akafoka. Umeanza kuficha watu sio? She's not here. Hauwezi kuua watu wetu. Huyo alikuwa ni Nziga. Akijibu huku akiwa anatokea katika mlango ambao amesimama na Nzebi. Kwa ujasiri wa hali ya juu sana alichomoa bastola ya kiunoni na wala hata hakuuliza, alifyatua risasi akampiga kiongozi risasi tangu katika kifua. Kiongozi akadondoka chini, damu zilikuwa zimeanza kumtoka. Vijana wengine ambao walikuwa wameongozana nao walianza kujibu mapigo, lakini mbele ya Nziga ilikuwa ni kama walikuwa wanatingisha kiberiti karibu na gari la petroli. Hakuna aliyekuwa ameachwa salama. Walipigwa risasi wale na waliopona walikimbia. Tulifanikiwa kuwaondoa na ndio ilikuwa ni pona pona yangu, lakini matokeo ya kitendo kile yalikuwa ni mabaya sana. Kitendo cha Nziga kuua kijana wa Lali ilikuwa ni kama imeenda kuongeza moto katika maisha yangu, kwani usiku nilipigiwa simu na Lali Arike akisema, na wajua Tanzania ni wajinga sana, hamwezi kufuata kile mnachoambiwa. Ona sasa, badala ya kufanya kile nilichokuwa nimekuagiza unageuka kuwa jasusi wa siri. Unataka kupambana na mimi sio? Nitakusaka kila chocho ili nikuue wewe pamoja na mume wako. Hope utafurahi ukifa pamoja naye. Prepare yourself well for what is to come. Akimaanisha kwamba jiandae kwa gharika linalokuja. Lali alinichimba mkwara. Alinitaka nijiandae kwa kile ambacho kitatokea mbele yangu, kisha akawa amekata simu. Nilijikuta nikiwa nadondosha simu chini kwa hofu na uoga. Mwili wangu ulikuwa umeishiwa nguvu. Nilihema nikajikuta nikiwa nakuwa katika wakati mgumu sana kama nilihema nikajikuta nakuwa katika wakati mgumu kama trailer alishanionyesha. Kitendo cha kumpiga mume wangu risasi kilikuwa sio cha kuniumiza bali nilijua rangi yake halisi kwamba Lali Alike ni mtu wa black and white. Yaani hana maneno mengi bali ni vitendo. Kwa hiyo aliponiambia kwamba atanisaka kila chocho, basi alikuwa amemaanisha ni na sio masiara. He warned me. Nilimwambia Ziga mara baada ya kuniuliza naongea na nani. Hupaswi kuwa unauoga. Wao ni watu kama sisi, tunaweza kuangusha. Anawaza kuhusu mume wangu. Kuwaza peke yake haitasaidia kitu. Anahitaji kuwa salama na huru. Nitapambana kwa ajili yake na kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Nikajipa hii kama ahadi na kazi sahihi ambayo ilikuwa mbele yangu, ingawa sikuelewa hatima maisha yangu, sikujua hatima maisha ya mume wangu pia. Nijitegemeza juu ya meza nikawaza natokaje katika msala ule mzito. Nipo katika nchi nyingine ambayo hakuna hata chocholo ambayo ninaijua. Kichwa changu ilipokea kila aina ya maswali na majibu kutoka kwangu mwenyewe. Nikajiuliza na kujibu pasi hata na kupata majibu. Mwisho nikawa nimeona sina sababu ya kuendelea kujiuliza sana. Natakiwa kufanya maamuzi. Nilichoamua ni kama noma na iwe noma. Mbwai mbwai, Waswahili wanasema. Ala, jiji la Kinshasa likanipokea nikiwa mwanamke mwingine kabisa, mwanamke anayemtafuta mume wake katika magenge yote ya kihalifu na makundi ya kihuni. Usiku ule ule tuliingia mtaani. Kazi yetu ilikuwa ni moja tu, kuwatafuta vijana wa Lali Alike. Tukipita kila chochote tukiwatafuta vijana wa Lali kama tungewaona, lakini kote huko hakukuwa na mtu. Tukarudi nyumbani tukiwa tumechoka.
Waswahili wanasema muwindaji anaweza kuwindwa. Tulianza kusikia taarifa kwamba Alfonsini naye anatutafuta kwa udi na uvumba. Anataka damu yetu. Hivyo tuwe tayari kwa lolote. Hata upande wa Rali Alike naye tulisikia kwamba ametuma vijana wake wazunguke kila kona ya jiji na wahakikisha kwamba ametupata. Jioni moja tulivu tulienda kwa mtu ambaye sikujua ni nani, lakini ni msichana aliyefahamiana na Nzinga. Tukiwa huko tuliongea, na wakati tunarudi Nzinga aliniambia tunapaswa kufunga safari mpaka katika mji wa Goma ambapo upo mashariki mwa Kongo. Aliniita juu ya meza na tulikuwa tumeanza kuchora ramani juu ya namna tutakavyokuwa tumeingia katika mji wa Goma. Uchunguzi wetu utaanzia wapi na wapi, na mwisho tutamchomoa vipi mume wangu. Tumezunguka mji wote wa Kinshasa bila mafanikio yote. Tunapaswa kwenda Goma, ila sijui kama kuna amani kwa sasa, aliniambia akiwa anaitazama bastola lake juu ya meza. Kwa nini? Waasi wa M23 kutoka Rwanda wamevamia, wanaua watu kila siku. Nilijua angefanya hivyo kwao tukumbe na mpaka huko. Kongo inasalitiwa na Waafrika wenzake. Viongozi wengi hawapendi kuona Kongo ikiwa na amani. Wapo radhi wafadhili vikundi vya kihalifu ili Kongo ikose amani. Nimesikia wameanza kuvamia baadhi ya maeneo yakiwemo Kivu. Tuna hakika Rali Alike atakuwa huko. Anashirikiana nao. Unakumbuka location? Ilikuwa ni msituni, lakini nilisita na kujaribu kuvuta kumbukumbu, lakini sikuweza kuikalili vyema. Nikamwambia walinifunga kitambaa, sikuweza kuona. Don't worry. Na Zebi atatusaidia. Nzinga alinitoa hofu. Usiku ule tulikuwa tumejiandaa huku tukiwa tunaitazama ramani ya mji wa Goma, tukisubiri panapopambazuka tuanze safari ya kuelekea huko. Tukapanga silaha na vitu vyetu muhimu katika mabegi. Misiona kanishauri, msikilize mwenyeji wako popote pale. Huyu mara nyingi anajua kipi sahihi na kipi si sahihi. Nimekuelewa mama. Na imani utampata Kendrick kwa uwezo wa Mungu. Amen. Halafu mama, umetumia dawa zako? Nzinga alimuuliza mama yake akiwa anatizama dawa ambazo zilikuwa zipo katika kabati. Nimechoka na magonjwa bwana. Nimechoka kabisa. Misiona hakuacha kulalamika. Misiona hakuwa mpenzi wa dawa kabisa, na hii ilikuwa inasababisha maradhi yake kuzidi kumdhoofisha kila siku. Pasi kukumbushwa na Nzinga basi hupitisha siku bila hata kutumia dawa. Kwa siku hii niliwacha na kuelekea chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Mwili wangu ulipogusa godoro liliwazika na kulala. Usiku ukawa mfupi kama ahadi ya viongozi wa Kiafrika zinazoishia katika kampeni. Asubuhi yenye jua kali ilichomoza na kila mmoja alijua kumeanza kupambazuka. Ndege angani walikuwa wanafurahia uwepo wa duniani. Magari nje yalikuwa yanasikika. Bado nilikuwa niko kitandani nikifikiria kuamka. Nilipopapasa pembeni yangu hakukuwa na Nzinga. Nikawa nimeangaza kulia na kushoto kama ningeweza kumuona, lakini haikuwa hivyo. Nzinga hakuwepo. Alikuwa ni mtu wa mazoezi. Kwa haraka haraka nikawa nimewaza labda atakuwa ameenda kujiimarisha mwili wake kama ilivyo kawaida yake. Nikachungulia dirishani kama nitamuona, lakini uhakika wa kuwako katika eneo lile ulikuwa ni mdogo, kwani hata sauti za vitu vilikuwa sikuvisikia. Ameenda wapi? Nikajiuliza. Swali langu lilinitoa chumbani nikaelekea sebuleni ambapo nilitarajia kukutana naye, lakini sikuweza kumuona. Nikahisi huenda atakuwa katika uwanja wa mazoezi, kuna kitu anakifanya au anasali, maana mara kadhaa mara baada ya kumaliza mazoezi basi sala ingekuwa mbele yake. Nako pia sikumkuta. Nilianza kuchanganyikiwa nisijue wapi amekwenda. Nilielekea katika chumba cha Misiona, nikafungua, sikumkuta pia. Sasa familia nzima ilikuwa haipo ndani. Wameenda wapi? Swali nilipata jibu lake mara baada ya simu yangu kutetema. Sorry, mama yupo hospitali. Ilikuwa ni ujumbe mfupi ambao uliingia katika simu yangu kutoka kwa Nzinga. Niliona bora ni mpigie, nikafanya hivyo. What happened to her? Mama anasumbuliwa sana na kansa kwa muda mrefu. Leo asubuhi nilipoamka nilikuta akiwa anatokwa na damu mdomoni. Nilimchukua na kumleta hapa hospitali General de Reference de Kinshasa. Oh sorry, I'm coming right now. Hapana, hawezi kutembea mchana. Kumbuka Alfonsini bado anatafuta. Lakini nataka kujua afya ya mama ipoje. She's okay. Na kwamba ubaki nyumbani. No, nakuja Nzinga. Alfonsini anakutafuta. Nimepishana na kundi lake, stay home and stay safe. Nzinga aliniambia kisha kama amekata simu. Sikuwa tayari kukaa katika nyumba, hasa nikizingatia mtu ambaye yupo kama msaada kwangu anamuuguza mama yake. Nikaona nina kila sababu ya kwenda kumuona. Haraka sana nikawa nimeandaa chakula kwa ajili ya Misiona na Nzinga. Nikajiandaa mimi mwenyewe hadi nilipokuwa nimemaliza. Ilikuwa kwenye majira ya saa 5 asubuhi. Nikatoka nje ambako nilikutana na taxi, nikamwelekeza wapi anipeleke na kutoka nimeondoka. Hospitali ya General de Reference de Kinshasa nilikutana na majeruhi mbalimbali waliokuwa wamejeruhiwa katika vita. Baadhi ya madaktari na wauguzi wachache waliendelea tu kuwapatia matibabu Nikaulizia kama Misiona yupo. Ameruhusiwa, nilijibiwa na mmoja kati ya wauguzi. Haraka sana nikatoa simu yangu na kumpigia Nzinga. Upo wapi? Nzinga aliuliza kwa kufoka, sauti yake ilikuwa kali na yenye hasira. Nilikuja hospitali kuwaona. What? Ruth, umefanya nini? Ninaletea chakula, where are you? Listen, nimepishana na kundi la vijana wamebeba bunduki. Wote mikono juu. Hakuna mtu kutoka. Hii ilikuwa ni amri na sheria na onyo kali kutoka kwa kijana ambaye alisimama mbele yetu akiwa ameshika bunduki. Kijana huyo ambaye alikuwa kama kiongozi akiongozana na wenzake 20 ambao wote walikuwa wameshika bunduki, walianza kuzunguka ndani ya hospitali na kurusha risasi hovyo hovyo. Yuko wapi malaya wa Kitanzania? Kiongozi aliuliza. Macho yakawa kwangu lakini nikakwepesha. Swali la aina hii aliuliza kijana ambaye alikuwa ameuawa nyumbani kwa Nazebi. Leo hii kijana mwingine anauliza, yuko wapi malaya wa Kitanzania? Alisisitiza kwa mara nyingine. Nani ajibu? Hakuna. Nani ajinyoka tena na kusema mimi? Hakuna. Wote tukapiga kimya. Moyo wangu ulikuwa unazidi kudunda baada ya kuona kiongozi anazidi kunitizama. Nilisali na kuomba asije akanikamata. Nilitetema mno. Kiongozi baada ya kuona hakuna aliyekuwa amejitokeza, alimtazama muuguzi kisha akawa amepiga hatua hadi alipo na kumwekea bunduki katika kichwa chake. Alimuuliza, "What's your name?" Jessica Ebido. Nice name. Najua huwezi kudanganya. But she isn't here. Sitaki nikuue, niambie ukweli. Yes. Umemwona malaya wa Kitanzania? Na muuguzi mwingine ambaye alikuwa pembeni alijibu kwa Kifaransa. Hichi nilikielewa. Nilijua kuwa muuguzi alikuwa ananificha, lakini je, alijua mimi ni nani? Maskini hakujua kusema kwake uongo kungegeuka kuwa ni shimo la kaburi lake. Risasi zaidi ya 3 zilizama kichwani. Muuguzi akapoteza maisha. Kiongozi alifoka kwa mara nyingine. Kama hamtataja malaya wa Kitanzania wapi alipo, basi wote hapa nitawapiga risasi wote. Alimchukua mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito akamwamuru, songa mbele. Mjamzito bila hata kupinga alifanya kama alivyokuwa ameamrishwa, akasonga mbele, akasogea mbele. Nilijua labda anataka kumpa msaada, kumbe haikuwa hivyo. Alimimina risasi 4 mgongoni. Maskini, taratibu mwanamke akadondoka chini pu, hakuwa tena mtu hai, mfu aliyekufa na kichanga chake tumboni. Sio yeye wala kichanga chake walikuwa hai. Machozi yalianza kunidondoka, nikajiona naponza watu wasiokuwa na hatia, binadamu ambao bila mimi uwepo wangu katika lile eneo basi huenda wangekuwa hai. Sikuwa na jinsi, nikawa nimeanza kunyanyuka taratibu kunyoosha mguu wangu mbele, kisha nikawa nimesimama. Watu wote wakanitazama namna jinsi ambavyo nilikuwa natembea kwa wasiwasi hadi katikati yao. Nikasema, mnayemtafuta ni mimi hapa, niko hapa. Don't kill them. They are not guilty. Nikamaanisha kwamba msiwaue, hawana hatia. Nilipiga magoti nikawa naomba ili wasifanye mauaji, huku nikimtizama kiongozi. Nikaona akiwa anatoa simu, sijui alikuwa anataka kufanya nini, ingawa alitazama simu ile kwa muda kidogo kisha akaweka sikioni. Miguu yake ilikuwa imenyanyuka na kutua chini. Akanyanyua tena na kutua chini. Alisogea pembeni kama mita 5 hivi. Alianza kuongea Kifaransa na mtu ambaye sikujua ni nani. Dakika moja mbele akarudi pale nilipo. Aliniamuru, chukueni malaya. Hao wengine piga risasi wote. Hapana, usifanye hivyo. Msifanye hivyo. Nikajaribu kuwatetea wasiuawe, lakini sauti yangu haikuwa ya Mungu wala haikuwa na nguvu ya kuzuia kasi ya risasi. Nilishuhudia zaidi ya watu 12 wakiuawa. Kisha nikachukuliwa na kupakizwa katika gari. Kumbukumbu, nilipogoma nilipewa karibu. Sikusema fyoko wala myoko. Tuliondoka nisijue wale watu ni akina nani. Je, ni vijana wa Romeo chini ya binti yake Alfonsini au ni vijana wa Lali Aliki ambaye amemteka mume wangu na anaishi naye katika msitu ndani ya mji wa Goma? Aisee, nilikuwa na wakati mgumu sana msikilizaji. Sauti hazikusikika, kimya kilitawala katika chumba kidogo kilichotawaliwa na joto kama jiji la Dar es Salaam. Mwanga haukupenya hata kwa bahati mbaya. Kitu ambacho kilifanya nione kiza mbele yangu. Nilikuwa nimelazwa chini eneo ambalo nilihisi si salama kwangu, kwani kulikuwa na wadudu walikuwa wanatembea mwilini mwangu kila sekunde. Je, eneo hili lipo wapi? Sikujua nilikuwa wapi. Kwa nini nilikuwa nimeletwa katika eneo hili? Nilichofahamu ni kwamba macho yangu yalishiba kiza kizito sana. Masikio yalikuwa yamezibwa, sikuwa nasikia lolote lile, huku pua ikiwa inavuta harufu kali ya mzoga wa mwili, kama sio maiti ya binadamu basi ilikuwa ni mnyama. Harufu ilikuwa ni kali kiasi kwamba hadi nilikuwa nashindwa kuvumilia. Nilibana pua yangu, lakini sikuweza kukaa kwa muda mrefu. Niliachia na kuendelea kukula harufu ile ya kunuka kweli kweli. Kuna muda nilikuwa nahisi labda nilikuwa nimekufa na niko pale kama mzimu. Niko kabulini na kinachonuka ilikuwa ni mwili wa wafu wenzangu. Nikiwa nimejibanza nilihisi kitu kikiwa kinapita katika mwili wangu. Kilinianzia miguuni kikiwa kimeanza kupanda ili kije katika tumbo. Nilikuwa nataka kujua je, ni kitu gani hicho? Macho yakaruhusu kutanua kope. Nilichokiona mbele yangu ilikuwa ni Panya buku ambaye alikuwa anakula vidole vyangu vya miguuni. Mama! Nilijikuta nikiwa napiga kelele na kumtupa panya pembeni. Ghafla mwanga ukatokea mbele yangu, chumba chote kikawa mwanga. Ndipo nikapata kujua kuwa nipo katika chumba ambacho kina maiti zaidi ya 10 ya binadamu na wadudu waliokuwa wanapanda na mafunza waliokuwa wanatoka katika zile maiti. Zilizolala hapa ni maiti, watu wazima kama wewe. Wote niliwaua kwa mkono wangu. Sauti nzito ya kiume ikanisimulia kama siku nipa taarifa, ikaendelea. Sijawahi kuwa na huruma kwa kila mkaidi, na ndio maana nimeua kila mmoja, na hili ni kama dampo langu la muda mfupi kwa watu kwa wakaidi. Wewe upo humu, hebu niambie, kwa nini unataka kupinga maagizo yangu? Unadhani ni rahisi kupambana na Alike? Swali lile nilipokea nikiwa namtazama Lali Alike aliyekuwa amesimama akinitazama. Wakati naulizwa, mwili wangu ulikuwa na nguo hata kidole, mdomo nao ulikuwa umegoma kutamka neno lolote lile. Nilikuwa nimepigwa vya kutosha, ngumi na vifuti vya kufa mtu nilichezea kutoka nilikotoka mpaka nafika hapa. Nilichakazwa na kufumuliwa kila mahali, alimanusura kufa. Vijana wa Alike walikuwa wamefanya kazi yao ipasavyo. Sasa mkuu wao alikuwa amekuja na yupo mbele yangu akiwa ananiangushia maswali. Ilikuwa ni jioni, sijui wapi tulikuwa, lakini kwa nje nilikuwa nimesikia sauti na milio ya magari makubwa ikisikika mara baada ya kile chumba kufunguliwa. Ni wazi kabisa kwamba eneo hilo lipo karibu na barabara. Nikaulizwa akiwa anachuchumaa, kwa nini bado upo Kinshasa? Namtaka mume wangu. Nami nilimfokea Lali Alike nikiwa namtemea mate. Lakini ilikuwa ni kosa jingine. Mwili wangu ulikuwa chakula chake. Nilipigwa teke la tumbo na kukandamizwa katika maiti. Nilijikuta nikiwa nakula funza. Lakini sikukoma kumuulizia mume wangu. Yupo wapi mume wangu? Niliyavuta maneno kwa shida, kwani hata mbavu zangu zilikuwa zina maumivu. Lali Alike alichuchumaa kwa mara ya pili, kisha kame chana nguo yangu kwa juu. Alinitazama kidharau na kuniambia, Alike hajawahi kabisa kufanya kazi kitoto na kishenzi. Unatekeleza pesa zangu kila nikikuona katika hii nchi. Naambia Romeo yuko wapi? Sijui. Sijui. Baada ya swali hili sitakuuliza tena. Nitakuua. Naambia Romeo yuko wapi? Namhitaji mume wangu turudi nyumbani. Nilifoka kwa machungu. You can't get him. Akamaanisha kwamba huwezi kumpata. Maybe you can get his body after death. Akamaanisha kwamba pengine unaweza kupata mwili wake baada ya kifo. Akanitisha na kuamuru vijana wake. Alisema, nileteni yule mpuzi. Wawili wa wale vijana walikuwa wameondoka huku Lali Alike akiwa amesogea kwa pembeni kidogo. Alitoa sigara yake na kuweka mdomoni. Kijana mmoja alikuwa ameenda kumwashia sigara. Lali alipiga pafu kama mbili. Nikamwona akiwa anapiga kichwa chake kwa nguvu sana kwa kutumia mkono wake. Ni kama alikuwa amechanganyikiwa na alikuwa anataka kurudisha akili yake. FCK alitusi. Nilihisi kuna kitu kipo ndani ya kichwa chake kinamtia hasira. Alipiga hatua hadi nilipokuwa. Alinishika shingoni, sigara iliyokuwa mkononi mwake alizimia katika shavu langu. Nililia sana kwa maumivu makali niliyokuwa nayasikia. Kuzimishiwa sigara katika mwili sikuwahi kabisa kufanywa hivyo kabla. Maumivu makali nilikuwa nimeyasikia. Alinyanyua miguu akiwa amenigusanisha na ukuta. Alifoka, mumeo ni damu ya Romeo, namuua mbele yako. Aliniachia akiwa amenipiga ngumi ya usoni ambayo ilinifanya nione mawenge. Nikadondoka chini, maumivu ndani ya mwili wangu hayakuisha. Nilibaki chini nikiwa naendelea kuugulia. Dakika mbili mbele vijana wake waliingia wakiwa na mume wangu. Walimsukuma na kudondoka kando yangu. Mume wangu alikuwa amechakaa. Uhandsome wote aliokuwa nao ulimuisha. Alikuwa amechoka mno. Ruthi, aliita Kendrick, ingawa nilikuwa nimechoka kwa kipigo kikali sana nilichokuwa nimepewa, lakini kusikia sauti ya mume wangu ilinipa faraja. Niliinuka na kumkumbatia huku nikisema, samahani, nilishindwa kufanya wanachoniagiza. Siwezi kuondoka bila uwepo wako. Umempata? Alinong'ona Kendrick. Hapana. Ni kweli yuko Tanzania? Hapana, nilijibu. Sikujua kama nilikuwa nauza faili la mtuhumiwa kwa hakimu wakili mshtakiwa. Shida Lali Alike ilikuwa ni kujua Romeo yuko wapi. Nami nimemjibu mume wangu kwamba hayuko Tanzania. Lali amesikia maongezi yetu. Kilichokuwa mbele yetu sikujua ni nini zaidi ya kumwomba Mungu ili iwe ni afadhali. Naweza kuwaua sasa. Kama hasara nimepata, kupoteza dhahabu na mali zangu kitu kinachoniuma, ila kuendelea kuacha ninyi hai ni kitu ambacho kitakachoniuma zaidi. Mnapaswa kufa. Kill them all. Namtafuta mwenye Romeo na nitampata. Huyu ni Lali Alike, alikuwa ametoa amri kwa vijana wake kisha akawa ameondoka. Kiongozi wale vijana aliyekuwa anaitwa Enoch aliamuru vijana wengine watuchukue na kutupeleka katika karakana ambayo ilijazana magari mengi sana. Tuliwekwa huko kisha tukamwagiwa mafuta ya petroli. Walipanga kututeketeza kwa moto. Choma moto. Amri Alike ambaye alikuwa juu ya gorofa akitutazama aliamuru.
Choma moto. Amri. Alike ambaye alikuwa juu ya gorofa akitutazama aliamuru. Kijana mmoja alikuwa ameshika njiti ya kiberiti akitaka kuwasha, lakini ghafla kuna kitu kilipita katika paji lake la uso na kutokea upande wa pili. Kimya kikapita kama waumini wameamua kumpisha shetani. Shwa! Hakuna aliyekuwa amezungumza zaidi ya kutazama mwili wa kijana ukidondoka chini, na katika paji la uso kulikuwa na shimo la risasi. Ilikuwa ni risasi iliyokuwa imelengwa vyema na mlengaji wa masafa marefu. Hatuko salama, kiongozi akitaka kuwataarifu wenzake, lakini naye pia hakuwa na nafasi ya kuzungumza tena. Dunia yake iliishia hapa hapa. Risasi ilipenya katika koo lake na akadondoka chini. Niligeuka na kutazama wapi risasi inatokea, nikamwona Nzinga akiwa na Nazebi wanajishusha juu ya gorofa ili wafike chini na kutupa msaada. Haraka sana nilijifungua na kumfungua mume wangu ambaye alikuwa hoi kuliko hata mimi. Kutembea kwake ilikuwa ni kwa shida. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuokota bunduki, kisha nikamlipua mmoja kati ya vijana walali nikiwa nimembeba mume wangu mgongoni. Kilichokuwa mbele yangu ilikuwa ni kunusuru maisha yetu na sio vinginevyo. Komando mpya ndani ya uwanja wa vita na vijana walali ambao waliongezeka na kuwa wengi kila sekunde. Toka nje gari tusubiri. Nzinga alinipa taarifa huku akiendelea kupambana na waasi. Alishambulia pale palipokuwa panabidi akiwa anashirikiana na Nazebi. Dakika 10 za kukuru kakara zilifanikisha kutoka nje ya jengo. Mbele yangu kulikuwa na gari, lakini wakati tunajaribu kujitoa eneo lile, mume wangu alipigwa risasi katika eneo la mbavu, hali ambayo ilisababisha hali yake iwe mbaya zaidi. Niliingia ndani nikamweka mume wangu katika siti, nami nikawa nimekaa pembeni yake. Everything is okay? Aliuliza Nzinga akiwa ananitazama. Kendrick anatokwa na damu nyingi sana. Tutafuteni msaada. Nazebi, ondoa gari. Tuingie katika kitongoji cha Kishabe. Barabara ya mwanzo imefungwa. Let's go guys. Nzinga alisisitiza na gari likawa limewashwa. Sasa tulikuwa tunatafuta kitongoji cha Kishabe. Uhuru kwa mara ya kwanza niliuona, lakini swali lilikuwa kichwani ni je, Lali Arike anaweza kuniacha nikaondoka katika mikono yake? Sidhani. Majira ya saa 1:40 usiku tuliingia katika kitongoji cha Kishabe. Kishabe ni mji uliokuwa umeathiriwa sana na vita, ingawaje kwa wakati ule ulikuwa unatumika na wakimbizi wengi kuweka kambi. Jambo la kushangaza ni kwamba hali ya amani haikuwepo katika mji huu, kwani waasi wa M23 walikuwa wamefanya vurugu ya kuua, kupora mali za raia pamoja na kubaka baadhi ya wanawake na mabinti. Tulikuta majengo mengi yakiteketea na moto, raia wakikimbizana kutafuta msaada. Hakika kundi la M23 waliamua kufanya umafia ndani ya Goma. I was born in war, I grew up in war, and I live in war. Masasi tunayasikia kila sekunde. Sio Kinshasa wala Goma ama Kivu. Kongo imepoteza sifa yake ya kuwa nchi ya demokrasia ya Kongo. This is a war, Republic of Congo. Naziba alikuwa ameongea kwa uchungu sana wakati tukiwa tumesimama kwenye kilima tukiangalia mji wa Goma ulivyokuwa unateketea kwa moto. Alikuwa ameongea hivi kwa kindengeleko. Alikuwa amesema kwamba nilizaliwa katika vita, nimekuwa katika vita, ninaishi ndani ya vita. Malisasi kuyasikia ni kila sekunde. Sio Kinshasa, sio Goma, sio ama Kivu. Kama hivyo. Naziba alikuwa ameongea kwa uchungu sana. Haya ndiyo maisha ya Wakongo walio wengi. Tumezaliwa muvita, tumekulia muvita na tunaishi muvita. Mazoea sasa. Masasi kila kukicha. Poleni, na imani siku moja Kongo itakuja kuwa ni nchi ya amani duniani. Watu wataishi kama wako Edeni. Kongo imekuwa ni kabuli kwa kila kiumbe aliyezaliwa katika ardhi. Hali ya Kendrick bado inazidi kuwa mbaya. Nzinga alikuwa amenieleza akiwa anamtizama mume wangu ambaye alikuwa amejilaza. Wapi tunaweza kumpata daktari sasa? Kuna Dr. Grace anaishi Kishali. Yeye ni mzungu. Mara nyingi watu weupe huishi kwa amani ndani ya Kongo. Huwaga hawavamiwi sana kama ilivyokuwa kwetu. Lakini waasi wametanda kila kona, tunafika vipi huko? Nazeba alihoji. Hatuna namna nyingine ya kuweza kumsaidia Kendrick zaidi ya hiyo. Je, tumwache afe hapo ukizingatia mwili wake una majeraha? Whatever it is, ninachotaka tumsaidie mume wangu. Fine. Kesho tutaingia katika kitongoji cha Kishali na imani kwamba tutamtibia huko kisha tutarudi Kinshasa. Utafuatilia taratibu za kurudi kwenu. Usiku bwana, nilitoka nje. Nilisogea mpaka sehemu ambayo ilikuwa na kichuguu, kamlima kidogo hivi. Nikaa nimekaa hapo nikitazama bara mwezi angani. Wingu lilikuwa limetulia. Hakukuwa na kiza, hali ambayo ilifanya mwezi ujitokeze na kusambaza mwanga wa asili katika ulimwengu. Nyota zilikuwa zimeng'ara vizuri sana huku zikiwa zinameremeta, lakini uzuri huu kwangu haukuwa na maana yoyote ile.
Kila nilipokuwa nakumbuka hali ya afya ya mume wangu. Afya ya Kendrick haikuwa nzuri na alikuwa anahitaji msaada wa haraka sana. Kutoka Goma mpaka Kishali sio kwamba eti ingeshindikana, hapana. Bali kilichokuwa mbele yetu yaani ni waasi wa M23 ndio kitu ambacho kilicho niweka katika wakati mgumu sana na msongo wa mawazo usioisha. Nilihitaji kumsaidia, nilihitaji kuwa naye kwa karibu na kuona anakuwa salama kabisa kiafya. Nikiwa nimetulia, alikuja Nzinga na kusimama kando yangu. Sikumtazama maana sikuwa nataka mtu yote ule wakati ule kutokana na msongo wa mawazo niliokuwa nao. She knew more about me than I expected. Aliniambia, take it. Alinipatia chakula, sikujua ni chakula gani, nikamuuliza. Ni nini? Inaitwa fufu. Watu wa maeneo haya hasa Kongo ndio ambao imewakuza hii. Alinikabidhi, nikawa nimepokea na kuweka mdomoni. Ladha yake ya awali haikunifurahisha, lakini kwa kuwa nilikuwa na njaa, nilijikuta nikiwa naifakamia na kuanza kuipenda. Nzinga aliniambia, kuwaza sana kunaweza kukusababishia kupoteza kila kitu katika maisha yako. Don't think too much. Au unadhani Kendrick alistahili kupewa adhabu kama hii kali? Kwa nini wamtese na kumpiga risasi? Pesa inaweza kukufanya kuwa mbaya, ila kisasi kinaweza kukufanya kuwa mbaya zaidi ya mwenye pesa. But ninachoamini kwa sasa hivi tunapaswa kuangalia afya yake kwanza. Naumia sana Nzinga. Kumpoteza mtu unayempenda au kumuona akiwa anaugua ni kitu kinachoumiza sana. Naelewa ni hali gani ambayo unapitia kwa sasa hivi. Anaumia kumuona Mungu amelala muda mrefu ikiwa hana kosa lolote lile. Nini tumekosea? Tumekosea Lali. I feel the pain uko nayo, lakini unatakiwa kujua kwamba tuko hapa kwa dhumuni la kumkomboa na sio kukata tamaa. Unatakiwa kurudi katika ardhi iliyokulea ukiwa na mume wako. Larry alitakiwa amalize hasira zake kwa Romeo na sio mume wangu wala mimi. Why amtese sasa? Kuna nini ambacho tumekifanya kwake? Kitu unachotakiwa kujua ni kwamba mume wako yupo katika hatari ya kuuawa. Wewe ndio msaada wake kwa sasa. Usilalamike bali fikiria kuhusu kesho yake. Alinifariji na kunitia moyo. Niligeuka na kumtizama, niliona akisogea na kunikumbatia. Twende tukalale. Na imani Kendrick atafurahia sana akiona umelala kando yake. Mapenzi yangu kwake ni makubwa sana. Sijaona mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kwa mume wake kama ilivyokuwa kwako. Let's go in. Alinishika mkono na tukawa tumesogea ndani. Ilikuwa ni usiku wa kwanza tangu niingie katika nchi ya Kongo kulala pembeni ya mume wangu. Usiku wa kwanza kumwona mume wangu akiwa kitandani akipambania uhai wake. Niliumia moyoni, nilikuwa nashika mkono wake wa kulia nikautazama. Mkono ulikuwa umeumia kwa kutobolewa na misumari. Upande wa pili ulionekanika kupitisha mwanga. Chozi langu lilishindwa kabisa kujizuia. Nikajikuta nikiwa nadondosha machozi na kutua katika kiganja chake. I'm sorry Kendrick. Maybe nimesababisha hili lakini nisamehe sana. Nilibusu mkono ule na kurudisha sehemu ya mwanzo, kisha nikajilaza pembeni yake. Nikaendelea kumtazama mume wangu nikiwa naomba kupambazuke ili tuingie Kishali kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Sauti ya kwanza ya jogoo nilikuta nikiwa nimekwisha amka na Nazebi alikuwa amekuja sehemu nilipolala. Alisimama mlangoni kwa muda mrefu sana akiwa ananitazama namna jinsi ambavyo namweka mume wangu sawa. Alihamisha macho yake na kunitazama usoni. Nilihisi jambo nikamuuliza what? Hakuna kitu. Unanitazama ki? Guys, hatuna muda wa kupoteza. Tunaweza kuondoka. Ilikuwa ni Nzinga ambaye alikuwa ameingia chumbani akasimama mbele yangu. How is he? Akimtazama Kendrick, anaendelea vizuri. Okay, no return. Hakuna kurudi nyuma hata kama tukikutana na kundi la waasi. Tuhakikishe kwamba tunapambania maisha ya Kendrick. Niko nje na wasubiri. Nzinga alisema na kutoka nje akiwa na Nazebi. Wakati nikajiandaa kutoka nje, ghafla simu yangu iliita. Nilipotizama ilikuwa ni mamake na Kendrick anapiga. Nikatazama kwa muda sana nikiwa nawaza kama nipokee ama nisipokee. Maamuzi ya mwisho ilikuwa ni kupokea simu ile. Niko balozi, naomba umlete mwanangu hapa. Sauti ya mama Kendrick ilitokea upande wa pili wa simu, ilikuwa ni taarifa huku ikinitaka nikumpeleka Kendrick katika ubalozi. Nilishangaa sana, kwa nini mama amekuja Kongo? Kaja lini? Kwa nini hajanipa taarifa kama anakuja huku? Amefuata nini? Nikajikuta nikiwa nachoka haraka sana, nikawa nimetoka nje nikiwa na Kendrick hadi katika gari. Tuondoke, amri, niliamrisha gari kuondolewa. Kuhusu kauli ya mama Kendrick kumtaka mtoto wake nimpeleke katika ubalozi, hilo sikuwaza na wala sikuona la umuhimu ikiwa Kendrick anaumwa. Hali ya katikati ya mji ilikuwa imechafuka. Kwa nini nijitoe kafara? Sikuzingatia wazo hilo. Mama Kendrick alizidi kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi akitaka nimpe taarifa rasmi kuhusu Kendrick. Sikujibu wala kupokea simu. Nilichozingatia kwa wakati ule ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mume wangu anakuwa salama katika mikono yangu na wala sio mikono ya mtu mwingine. Nilimwambia Nazebi Kuendesha gari kwa kasi ambayo yeye anaifahamu. Hatimaye tulikuwa tumeingia katika mji wa Kishari. Hali ya amani katika mji huu ilipotea, maeneo mengi yalikuwa yameteketea kwa moto. Waasi wa M23 walikuwa wametia timu, waliua, walibaka na kupola mali za watu. Maiti zilikuwa zimetapakaa kila sehemu. Naziba alikuwa ameendesha gari lakini ghafla alisita. Akamtizama Nzinga na kumwambia, njia imefungwa. Hatuwezi kupita. Tunaweza lakini kama mnavyoona, akionyesha kidole mbele. Waasi walikuwa wanateketeza gari. Wote tulinyanyua macho yetu na kutazama mbele. Mita 100 kutoka pale ambapo tulikuwa tumesimama kulikuwa na magari na kama gari mbili hivi zilikuwa zinateketea kwa moto. Pembeni ya gari hizi kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wanafyatua risasi juu wakiwa wanasherehekea ushindi wao. Ruth kwa dereva. Nzinga alikuwa ameniambia akiwa ananitazama usoni. Halafu mimi na wewe, akimtazama Nazibi. Tunaliamsha dude hapa. Hakuna kulaza damu. Alisisitiza Nzinga kisha kama ameomba begi la bunduki. Nikampatia. Alikuwa kivyema tayari kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya waasi ambao wako mbele yetu. Haraka sana nilikuwa nimetoka katika siti ya nyuma na kuelekea mbele. Wenzangu nao walikuwa wamejigawa. Nzinga alikuwa amekaa juu ya gari huku Nazebi akiwa amekaa katika buti la mbele kwa juu. Walinitaka niendeshe taratibu ili nisije nikawadondosha. Nilizingatia. Hakika hii ilikuwa ni no return, hakuna kurudi nyuma. Nyumbani turudi hai ama turudi tumekufa, lakini sio kushindwa kuingia katika mji wa Kinshasa kisa waasi wa M23. Nikaendesha gari mpaka karibu na waasi. Fire! Nzinga aliamuru, nami nikawa nimeinamisha kichwa, niliogopa risasi sije kuondoka na uhai wangu. Kuna moja ilikuwa imepasua kioo. Hapo ndipo nikawa nimekumbuka kumbe kuna kitu kinaitwa kuendesha gari ili kunusuru maisha yangu. Niliweka mguu katika gia kisha klachi, ngoma ikanyanyuka shwa. Nzinga alikuwa ameshuka juu na Zebi naye alikuwa ameshuka sehemu yake. Waliniamuru niendeshe gari, nao walikuwa wametaka kudili na waasi. Nilifanya kama walivyokuwa wameniambia. Nilipita katika kundi la waasi, nao walibakia wakiwa wanatetea uhai wao. Risasi ilifyatuliwa kila sekunde. Moto uliwaka kwa nyuma kiasi kwamba hadi nilikuwa nimeogopa kuwapoteza watu ambao nimekuja nao. Nilishuhudia kila nafsi ya waasi ikiondoka na risasi. Nilishuhudia risasi ikifanya kazi nzuri ya kurudisha roho za waasi katika ufalme wa Mungu. Nzinga na Nazebi walikuwa ni watu majasiri sana. Kwa ndani ya dakika 10 tu kila kitu kilikuwa sawa. Mji ulikuwa umesafika, maiti za waasi zilikuwa zimetapakaa chini na si wote tukawa tumerudi katika gari na tukaondoka. Tulifanikiwa kufika katika hospitali ya Dr. Grace na matibabu ya haraka yalikuwa yameanza mara moja. Hospitali yake ilikuwa inapokea watu wengi hasa waathirika wa vita. Nilikaa kitandani kwa muda mrefu nikimtazama mume wangu. Tunaweza kuzungumza? Alikuwa na Zebi ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Nikainuka na kumfuata na alikuwa amepiga hatua hadi katika kingo ya ukuta. Alianza kugeuka na kunitizama usoni kwa zaidi ya dakika kama 2 hivi pasi na kusema neno lolote lile. Kuna nini? Guys, na habari mbaya. Nzinga alikuwa ameingilia maongezi yetu, wote tuligeuka na kumsikiliza. Alionekana ni mtu mwenye haraka kwani hakuacha kuangalia kushoto na kulia huku mkononi akiwa ameshika simu. Akaendelea, mamangu amerudishwa hospitali kwa mara nyingine. Nitarudi Kinshasa kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. Kwa hiyo tunaondoka wote? Naziba aliuliza. Hapana, wewe utabaki hapa na Ruth. Then naenda, tutawasiliana. Alikuwa ameanza kuondoka lakini alisita. Aliniita, Ruth, njoo mara moja. Nami sikupinga nikamfuata. Tulipiga hatua kama 4 hivi na tukawa tumeanza kuongea taratibu huku tukiwa tunafuata sehemu ya gari ilipokuwa. Don't trust nobody, right? Akimaanisha kwamba usimwamini mtu yote yule, sawa? Alisimama na kugeuka. Wote tulikuwa tumesimama. Unamaanisha nini? Mlinzi wa kwanza wa maisha yako ni wewe na sio mtu mwingine, right? Nazeba anaweza kuwa mtu mbaya. Hapana, ninachotaka kusema ni kwamba upo katika mji wa watu na haujui utakaa hapa kwa muda gani. Mtu yoyote atakayekuja mchunguze sana. Don't give a spy your info. Bye. Akimaanisha kwamba usimpe mpelelezi taarifa zako. Alinieleza na kutaka kuingia lakini nikamzuia. Wait, what? I'm coming. Nilimwambia na kuondoka. Hatua zangu zilikuwa zimefika mpaka ndani ambapo kulikuwa kuna mkoba mdogo hivi. Niliutawanya chini kwa kupekua pekua. Nilikuwa natafuta pete yangu ya ndoa ambayo nilivua leo asubuhi. Nilipoipata nikatoka nayo mpaka nje nikamkabidhi Nzinga. Take it, itakusaidia. Nzinga alitazama. Mwanga mkali kutoka katika pete iliyokuwa inang'ara ilitua katika macho yake. Nilimuona akisita kuipokea, nikamsisitiza chukua. Pete hii ni ya ndoa najua. Ndoa ni kitu cha muhimu sana. Inatakiwa ibakie katika mikono yako. Najua ila nimeamua kukupa wewe. You deserve it. Unastahili. No, ni yako. Yeah, ni yako na inalinda ndoa yako muda wote. Mume wangu aliniambia amenunua kwa milioni 10. Nenda kauze na umsaidie mama katika matibabu yake. Niligandamiza katika mkono wake. Nijua ninachokifanya kwa upande wa maadili ya ndoa ni kitu kibaya, lakini kwa msaada ambao Nzinga ameutoa kwangu mpaka kufanikisha kupatikana kwa mume wangu, basi nilikuwa na haki ya kumsaidia kwa chochote kitu.
Sikuwa na cha kumlipa zaidi ya hii pete. Alipokea kisha kama ilikumbatia akasema, hope utakuwa salama, I'll be back soon. Akamsha kama nitarudi muda si mrefu. Nakupenda Nzinga. Umeonyesha ukarimu mkubwa sana kwangu. Bado nina deni la kulipa. Endapo mambo yakienda vizuri na kurudi Tanzania, basi nitakukaribisha nyumbani kwetu siku moja. Nitafurahi. Aliweka tabasamu na kuniambia, take care. Alinibusu shavuni kisha kama ameenda katika gari, alipanda na kuondoka. Nikarudi kwa Nazebi ambaye alikuwa amesimama kwa kitambo akiwa anatazama tu. Nilipofika alinitazama usoni kama ilivyo kawaida yake. Nitamisi sana Nzinga. Na imani nitarudi. Humanity is dead but not to her. Akimaanisha kwamba utu umekufa lakini sio kwake. Umejuana naye wapi? Long story. To make it short, she's humble and anapenda kusaidia wengine. But naweza kukuambia kitu? Kipi tena? Nikamuuliza. Niliona Nazebi akiwa ananisogelea na kutaka kunishika mabega yangu, nikarudi nyuma. Alinisogelea kwa mara nyingine na kufanikiwa kushika mikono yangu kisha akaniambia, I know Ruthie, nakuomba mara moja. Dr. Grace alinusuru kutoka katika kile ambacho Nazebi alikuwa anataka kufanya. Nikaenda kumsikiliza. Nilifika ofisini kwake na kukaa katika kiti. Sasa tukawa tumetazamana huku nikiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kusikia nini ataniambia. He's doing well, lakini kuna kitu ambacho kimejitokeza. Kipi hicho? Nimepigiwa simu kutoka ubalozi. Ubalozi? Yes, wanasema Kendrick yuko pale, anamtafuta mtoto wake na wamejua wapi yupo. Hivyo wanamhitaji. Lakini ni mgonjwa. Lakini mgonjwa, kwa nini asafirishwe? This is an order from them. Siwezi kuwapinga. Unajua serikali inavyofanya kazi. Na nikisema nipinge huenda hata hiyo hospitali yangu ikafungwa. Na watu wote wakipata matibabu wakapoteza maisha. Sina jinsi. Mungu anahitaji kusaidiwa na wewe. Ni sehemu ya wagonjwa waliopo katika hospitali yako. Sidhani kabisa kama ni muhimu kumpeleka ubalozi wakati unaweza kumtibia. Ruthi, umeona wale watoto pale? Akionyesha kidole watoto zaidi ya 120. Nimewatoa kabisa na kuwaleta hapa. Huoni kama nikifungiwa kituo changu kila kitu kitaenda ndivyo sivyo? Alinisisitiza kwa msimamo mkali. Macho yangu yalitazama watoto ambao walikuwa ni wengi, wake kwa waume. Dr. Grace akaendelea kusema, nimekaa hapa katika mji wa Kishali muda sana, kwenye kivuli cha mti wa zamani ule pale, akinyosha kidole. Nilikuwa nimezungukwa na watoto ambao wanavaa nguo walizonazo na hawana kitu kingine zaidi. Kundi la watoto lililotawanyika linaanzia kwa watoto wachanga hadi wale wa umri wa miaka 12. Huku wakubwa wakiwalea wadogo, nami ndo na kwa msaidizi wao. Wananichukulia mimi kama mama sasa. Ingawa hawana chochote kile. Wanacheza, wanacheka na kufanya mzaha kana kwamba hawana tatizo lolote duniani. Wengine wana vinyago vidogo walivyovitengeneza kwa mianzi, wengine wana mdomo wa matairi ya baskeli wanayasukuma na kijiti, na wengine wamevaa majani ya migomba kwa wakiwa wanacheza hadithi fulani. Wanaonekana wamejaa maisha mabaya ikilinganishwa na watoto wetu. Pindi marafiki zangu wanapokuja gona na kimbia na kuwashangaa, labda ni kwa sababu ya ugeni wa watu wapya kijijini. Hawaoni watu weupe mara nyingi huko. Hivyo pengine sisi kwao ni kama sarakasi. Maneno yake yameniacha na machozi mno. Sikuwa na jinsi nikawa nimemkubali kumpeleka mume wangu katika ubalozi, lakini nilikuwa na wasiwasi mno. Wasiwasi wangu ni kwamba je, katika eneo la ubalozini kutakuwa na usalama kweli? Kama Nzinga amewahi kuniambia eneo hilo sio nzuri, kuna haja ya mimi kwenda? Nikaogopa sana. Ikanibidi nimpigie simu Nzinga na kumweleza kile kilichopo. Hapana, siko tayari kwa hili. Lakini Dr. Grace anasisitiza na amedai baada ya muda fulani atatumwa mwakilishi kuja hapa kumchukua. Usikubali. What should I do? Kaa hapo hapo mpaka nitakapokuwa nimekuja. Na ikiwezekana ondokeni, tafuteni eneo jingine. Haiwezekani, kuna jambo linaendelea hapo. Jambo? Yes. Kwa sababu Alfonsini anajuana sana na watu mbalimbali kupitia baba yake. Na mama yake yupo sehemu mbaya. Lakini naweza kubakia hapa ila hospitali haiko salama kwa mujibu wa Dr. Grace. Basi tafuta eneo jingine. Wapi? Sijajua, ila ongea na Zebi. Yeye huenda atakupa ufumbuzi. I wish ningekuwa kwa ningejua natatua vipi. Naona bora niende ubalozi. Ruthi, I'm sorry kama nakosea, lakini sina jinsi. That is the best way to me. Nilimwambia Nzinga na kukata simu. Maamuzi niliyokuwa naona sahihi ilikuwa ni haya kurudisha mpira kwa kipa. Jioni nilipofika nikamtoa mume wangu na kumuingiza katika gari kwa ajili ya kuondoka. Nikiwa tayari nimewasha gari, simu yangu iliita, ilikuwa ni video call ya WhatsApp. Nitamani kujua nani anapiga, nikapokea. Hai, Malawi Tanzania, ukajua kwamba siwezi kukupata, si ndio? Sauti ilikuwa ni Alfonsini ambaye alionekanika katika video akiwa amemwekea kisu cha shingo Nzinga. Kwa kifupi, Nzinga alikuwa ametekwa na Alfonsini. Na muda wote ule anaweza kumuua. Mwachie, nilifoka. Msikilizaji, Huu unakuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Ruth. Kuipata mwendelezo wake basi hakikisha unacheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Inapokuwa inaishia katika kipande cha 4 tu cha hii simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Ruth. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp nambari ndio hiyo hapo. Tucheki ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi, kwa sababu inawezekana isiwepo YouTube, kwa kuipata na kwa ni kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Njoo pande vipande vitatu vilivyobakia kwa namna rahisi sana. Tucheki WhatsApp, tutakupa utaratibu jinsi ya kuipata mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Tukutane huko. Bye bye.